Alright. Asante sana tena maridadi zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo wa sinema, ina maana ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Na ndipo sasa tunakuja kuriza picha yetu star kama hii. Huku tunakuja kumpata jamaa star kwenye sinema. Jitu kwa jina kipenda para Samir. Walele yaji. Walikuwa wamekuja zoezi, manake unasikia kwamba na kiti ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa kuna gadhina ambako sasa walikuwa wanataka kuweza na kukamata. Walikuja kuweza na kumkamata madha fulani ya zoezi. Magaidi ambao walikuwa wanasafirisha madawa za kulevya. Kaa chini, wacha ujinga. Ziko wapi madawa za kulevya? Where is the bag? Tunataka para pa basi bag. Kuna bag na ambalo sasa wanataka. Kuna bag na ambalo sasa wanataka. Lakini jingine badala achukue bag ampatie, alichukua kisu kisha jamaa kakatwa star kama hiyo. Ah, makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Jamaa aliweza ni kukatwa star kama hiyo kijana yetu Samira. Aisha. Hapa sasa ikawa ni kubaya zaidi. Jangiri kisha kama kumeria. Jangiri akaweza na kuamua kwamba na kiti na kuja kuweza na kumeria. Partner yake naye sasa akachukua lile bag na unaona kwamba na kiti already wamemwangamiza yule gaidi mwingine. Naye Mutwenyoi Kihara ameamua kwamba na kiti hapa hawezi akatulia shasha. Kihara ameamua kwamba na kiti sasa ni kuweza kutamburuka. Kihara amekasirika, ameona sasa hapa kumeharibika, kumedhoka, ni kubaya zaidi ya mbio mbio shasha, mbio mbio, narua narua wakwito nigothie rĩu ngoja. Kihara ni kuweza ni kuhepa. Kihara anahepa star kama hiyo. Kihara shasha anahepa kuhepa, yuatamburuka kutamburuka shasha, wala la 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 kwenda kukamatwa. Aye wewe konyitwa sha kukamatwa bana. Kihara amekataa kukamatwa, ni kutamburuka kutamburuka shasha, ina maana ni kumeria kumeria. Lakini wakati na ambapo alikuja kuingia hapa kwa tunnel, Jangiri wakati alikuja kuingia upande wa tunnel, jamaa alimkosa. Jangiri aliweza ni kukosekana. Kijana wetu Samir aliweza para pabasi ni kumkosa. Jina lake para pabasi Ajen Kapoor. Wa alimkosa yule jangiri, na maana jangiri tayari kaweza ni kujipatia shughuli. Wa lakini wamekamata lile bag. Na mtazamaji, ni kufahamisha mapema mapema, huyu ni mwanapolisi kijana wetu, yeye mwenyewe ni mwanapolisi na anafanya kazi para pabasi 24/7, kiasi cha kwamba sasa alikosanga mpaka muda wa bibi yake. Sasa bibi yake alikasirikanga na jamaa vitu, bibi aliweza ni kukasirika sana tena zaidi, huku aliwezanga ni kushindwa itakuwaje. Waliweza ni kupata zile madawa, ni madawa para pabasi aina ya cocaine,
hospital चल रहा है। नहीं,
ni madawa aina para pabasi ya cocaine. Wanakuja kuiza ni kubonga
पक्का? हाँ, निकलते।
huku jamaa akamwambia besti yake, wewe nenda, mimi wacha kwanza nishughulikie para pabasi kidonda changu. Jamaa ameweza ni kuumia, kwa hivyo sasa lazima kwanza ashughulikie kile kidonda. Maana unasikia kwamba na kiti jamaa ameweza ni kuumia zaidi. Haya, alikuja razo hizi kamazi na ambako kakwa razo hizi kanamwambia Vavarai, hapa hakuna kuingia kama una mask.
वही तो।
Jamaa akamwambia sasa unaniambia hivyo na hapa kuna mask ni kununua tu. Alright. Ni kuweza tu kununua mask. Na kisha sasa hebu tuchomoke razo hizo tukuingilie pale pa basi pale ambapo jamaa yetu sasa anaporia. Jamaa yetu nikakufahamisha yeye ni mwanapolisi na anafanya kazi ya undercover police. Kazi yake ni kuweza kudiri na magaidi. Na kando na hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa kuna mtoto ambaye sasa ni kipii na ambacho sasa kimeshakuwa kikubwa, lakini sasa walikosananga na bibi kwa sababu kila wakati hana time. Sasa imekuwa hata kupata muda wa kuja kupolea na kijana wake, huku aliamua kwamba naketi atakunywa painkiller. Venye wewe unakunywanga pale pa basi painkiller na maji, yeye anaikunywa na kamunyweso. Anachukua pale podi podi, kisha anaamua kukunywa painkiller pale pa basi na podi podi. Walele ye. Alright. Sasa jamaa pale pa basi ako na mawazo zaidi.
Ni jamaa ambaye sasa kuna mawazo sana tena zaidi. Ukimcheki utaona kwamba na kitakika ni jamaa ambaye sasa pale pa basi kuna mambo fulani na ambayo yanakuja kuiza na kumsumbua. Alright. Asante sana. Lakini sasa yeye ni mwanaume, lazima aweze na kufanya kazi. Oh yeyai, kazi lazima iweze na kuchapwa. Washalala. Asante sana tena pa basi, bila shaka barabara zaidi. Sasa anakuja kwa mwisho na kijana yake. Daddy. Unakuja na hata uwezi ukanisalimia.
तू कौन सा रेडी हो?
Haya. Kaweza kumuuliza sasa unakasirika nini? Nilipata umelala sasa lazima ningekuamsha. Ni watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi bana, ni watoto unamwambia endea kitunguu anakuuliza kwa nini?
क्या कर रहा है?
Ni miaka tulio mtazamaji.
कर रहे हो?
Alright.
खाना
Hatimaye walikuja sasa kuweza na kununua para pa basi msosi.
और मांस को खाना कैसे खाएगा?
Huko akamwambia kijana, nataka para pa basi angalau tuweze para pa basi ni kubonga na wewe, tuweze kuhakikisha kwamba na keti sasa tutakuja kubonga para pa basi mambo ya mtoto na baba. Unaona? Wanataka kubonga para sasa mambo ya baba na mtoto. Alright, asante sana maridadi. Lakini unasikia kwamba na kitu waliwezanga kukosana para pa basi na bibi. Sasa kijana ndiye huyu kila wakati anacheza game.
जूते हैं आती।
Alala yai.
क्या कर रहे हो आप?
Sasa wanakuja kuiza ni kubonga. Na kijana alikuja kumwambia wazi wazi, dadi, hii mambo yako ati kila wakati wewe uko kazini, hauna time na mimi. Ai, hii haini bambi. Hii mambo yako ya kuwa ati kila wakati wewe uko kazini. Ai, kuna vinyi ambavyo sasa dadi enyewe haini bambi.
Wait second हाँ।
Kuna vinyi ambavyo sasa haini bambi.
Lactose free milk.
Lakini jamaa alikuja akamwambia Bavarai, wewe ni mtoto wangu. Ni ningetaka ujue nakupenda. Kijana akamuuliza atakunipenda.
जी
Waita ni wakati anakuja kuleta wewe wacha kwanza kuleta hizi bili zako. Nani amekwambia tutalipa? Holele yaji.
कौन से सब
Why? Hapa nakufahamisha tu kupata mpenzi mtazamaji manzi ni kunoma ni kubaya zaidi.
क्या कर रहा है?
Can you just let me live?
Alright.
मैंने ऐसे बात की होती ना अपने पापा से।
Asante sana. Maridadi.
ठीक है, मुझे एक बात बताओ।
Kijana sasa anakuja kumwambia dadi, ndio maana mama yangu alikuacha akaenda kuolewa na mtu mwingine. Juu wewe kila wakati pale pa basi ni mtu sijui unafikirianga kitu gani. Sikiza.
Bro, और कहाँ लेके जाऊँ तुझे? इससे बेटर नहीं हो सकता, समझा ना?
And you think I should believe you?
You should believe me.
Unafikiria nitakuamini ukiniambia ati kwamba na kitu utanichunga? Siwezi nikakuamini.
घंटा तक स्पेंड नहीं किया।
Wewe ni babangu ndio, lakini sasa pahali umenifikisha siwezi nikakuamini.
पूरे टाइम चैचे पिक्चर विक्चर देख ले, रूम सर्विस से खाना ऑर्डर कर ले, problem.
Jamaa akamwambia ni kazi na ambayo sasa nafanya kijana wangu, nielewe.
Actually ना गलती मेरी है। I made a choice to stay with you after you separated with mom.
Yeah, niliacha kukuamini wakati na ambapo mliachana na mamangu.
Won't. शायद that's why she chose Akash over you.
Yeah, alichagua para pa basi mtu mwingine akakuacha wewe. Akamwambia hiyo hainihusu, hata ukisikia utaenda nenda. Jamaa ako na stress. Alafu naye kijana anakuja kumuongeza zingine. Jamaa alimwambia kijana, kama wewe unaona pale pa basi pia umechoka, nimezoea watu wakitoka pale pa basi kwa maisha yangu. Kwa hivyo hata kama wewe pia umeweza ni kunichoka, unaweza ukaenda, wewe ni mtoto wangu ndio nakupenda, lakini sasa hivyo ona go go gugikate ya leo. Oyeyai. Jamaa maisha imekuwa mangumu. Alimfuata kijana.
I am sorry,
Pole.
वो रिया आ रही है आधे घंटे।
Ni vinye tu pale pa basi nimekasirika, kazi inakuanga mingi. Lakini kijana akamwambia, kila mtu hapa duniani yako busy, lakini huwezi ukakosa time ya kuweza kucreate ya familia yako.
और आकाश के साथ गोवा जा रहा हूँ। सारे टिकट्स भी बुक हो चुकी हैं।
हाँ, I remember.
और वैसे भी टाइम तो होता नहीं है ना आपके पास।
अरे यार, मेरा जॉब डिफिकल्ट है, समझ नहीं।
Kamwambia nitatafuta muda kijana wangu, wacha kwenda.
About holiday
Kamwambia hapana, wacha niende nikakae na mama yangu. Wewe unaonekana hata unifikiri.
someday.
हाँ ठीक है, I am working on it. और सुन,
Agithii ugeithie nyokwa, kienda usalimie mama yako.
थोड़ा लेट हो जाऊंगा, Order करना, ठीक है? चल पास्ता ऑर्डर कर लेना, पिक्चर देख लेना अच्छी। I love you.
I love you. Lakini wapi? Kijana aliamua kuumilia. Aliona mudheni kama sasa nampotezea pale pa basi muda. Oi. Jamaa ako na mawazo. Jamaa ako na mawazo mbaya mbovu. Sasa yeye ndiye namba sasa walichokuangalia bag.
Wakiwa sasa na huyu partner yake. Wao ndio namba walichukua pale pa basi lile bag. Wao wenyewe ni wanapolisi namba sasa ni undercover police. Sasa wanapolisi walikuja pahali mauaji iliweza ni kufanyikia, wameanza investigation. Alafu sasa wao wakakuja kujiangalilia ile investigation ikikuja kuweza ni kufanywa.
Bonus तेरी item Singham.
Alright. Wao ni wanapolisi lakini they are undercover police. Alright. Haya, hatimaye sasa para pa basi akakuja kuweza ni kumcheki para pa basi Manzi.
चलते हैं।
Manzi kwa jina kipenda para pa basi Puja. Puja kwanga kwa hizo. Huko jamaa yetu naye sasa wameamua kwamba na kiti lazima kuja kuweza ni kufanya uchunguzi. Wanataka kuweza ni kujua wale magaidi na ambao sasa walikuwanga wamekuja kuiza pale pa basi ni kusafirisha yale madawa za kulevya, yale madawa za kulevya walikuwa wametumwa na nani, walikuwa wanapeleka wapi, na lazima waweze ni kuwakamata wale majangili shasha.
तो सब कुछ हम जब है ना
Lazima waweze kuhakikisha kwamba na kitu wanakuja kuweza ni kuwakamata wale magaidi. Hicho ndicho kitu ni jambo ambalo sasa jamaa wetu wanataka kuweza ni kufanya, manake nishakufahamisha jamaa mwenyewe ni mwana polisi, they are undercover police.
देखा तूने उनको?
Walikuja kampata pale pa basi mwana polisi akamwambia Babarai, ukiendelea para pa basi kujibu maswali venye unataka, sisi huanga tubeberezi mtu. Kwa hivyo niambie pale fasta fasta, kuna information fulani walikuwa wanataka kuweza nikufahamishwa, na kwa hivyo wakaweza nikufahamisha ile information fasta fasta.
नहीं कर रहा मगर गलत मत समझिए साहब, पर don't mind साहब, दिखता
Akaambiwa kwamba naketi sijui zaidi hapo, hiyo ndako na nijiganu.
है
Ah, hiyo umesema imetosha, acha tujaribu tu tukuamini, lakini ujaribu useme sawa sawa, ujaribu okay, tumekusihi sana usiseme, lakini ukisema tu kama naketi tumekuuliza wewe morogoshonyo, tutakuua ukufe ku. Wanapolisi wanaendelea na investigation, wanapolisi wanaendelea na investigation, lakini sasa jamaa wetu nikakufahamisha, wao yeye pamoja na partner yake wanaendelea na uchunguzi wao.
The hotel.
Hatimaye alikuja sasa pale pa basi kupatana na bibi yake, huku bibi yake akamwambia, baba, wacha nikuambie, mtoto wangu hapatikani, mtoto wangu hapatikani. Mlikuwa na mtoto wangu, mtoto wangu hajakuja, kwa nini ulimwachilia aende? Unaona sasa, you are just a careless man.
Daily go
Wewe hauwezi ukaitwa hata baba ya mtu, hata najuta kuolewa na mtu kama wewe. No wonder hata nilikuacha. Akamwambia wewe hata lini? Tulia, relax. Lakini manzi akamwambia kwamba na kweti wewe ndio ulikuanga pale pa basi na Tony. Tony ni kijana wao, Tony ni mtoto wao. Akaweza kufahamisha wewe ndiye na sasa mlikuanga na mtoto wangu. Sasa hivi pale pa basi mtoto wako kufika nyumbani. Sasa nataka uniambie mtoto alienda wapi? Mwanake ile kifungo. Mtoto kwani mtu kwani ni kifungo ati itaweza nikupotea? Huh? Mtu sio button ati ataweza nikupotea ama shindano? Akamwambia relax. Kijana alitoka pale pa basi akiwa mwenye hasira. Pengine amepita pale pa basi kwa manzi yake, pia yeye ni mtu mzima. Ala.
Please stay.
Wacha kuniambia ati mambo ya kuwa ati kijana ni mtu mzima. Mimi nataka mtoto wangu.
I'll find him.
Nataka mtoto wangu. Jamaa akamwambia mimi sijakataa.
Responsible.
Mimi sijakataa.
You were irresponsible as a husband and you're a total failure as a father.
Yeah, you're a total failure as a husband. Ndio a total failure as a father. Nakuchukia. Ndathi. Ui. Hani mũrũguo ke haha negenie nawe ũke ũnegenie. Kamwendaga atĩa andũ aya? Ũyĩyai. Sasa jamaa anashindwa sasa gũthiaga atĩa? Tondũ makaigĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Wakati huo huo shasha. Unaona bibi yake ametoka kumwambia kwamba mwanakiti mtoto hajafika nyumbani, lakini wakati huo aliweza ni kupigwa simu sasa na jangili fulani ya Razizi.
Sikandar.
Walele ya je. Aliweza ni kupigiwa simu na jangili kwa jina kipenda Seben. Seben aliweza ni kumdungia mawasiliano.
Think you know.
Seben shasha.
मेरा बेटा
Seben aliweza ni kumpigia simu akamwambia, niko na kijana wako, niko na mtoto wako, na kuna bag fulani na ambalo sasa mliweza ni kuchukua. Seben mwenyewe ndio huyu.
पहचान लिया।
Akamwambia kuna bag fulani na ambalo sasa mliweza ni kuchukua, na hilo bag ndilo na ambalo nataka, madawa zangu za kulevya ndio na ambalo sasa nataka. Kama unataka mtoto wako akiwa uhai, Uniletee hayo madawa za kulevya. Kama unataka huyu mtoto wako akiwa uhai, uweze kuniletea pale pa basi madawa za kulevya.
It's drugs.
Walele yaji washalala.
छोड़ यार।
Sasa akaweza na kufahamisha Vavarai, wacha nikwambie, uniletee madawa zangu za kulevya, la sivyo utapata mtoto wako ameweza ni kuangamizwa. Na Seben akamwambia mimi sichekangi na watu. Seben ni jamaa ambaye sasa ni hatari zaidi. Seben ni jangili ambaye sasa ni hatari zaidi.
तो ठीक
Wala yaji. Akaweza kufahamisha kwamba naketi utaweza kupatana na Mr. Zuko. Kuna jamaa fulani ambaye sasa anajulikana kwa jina Mr. Zuko. Ukipatana na Mr. Zuko utakuja pale pa basi ni kuweza kuhakikisha kwamba naketi umeniletea hayo madawa za kulevya. Akaweza kufahamisha pale fulani wa fulani, ndipo pale ambapo sasa anafaa kuweza ni kupeleka yale madawa za kulevya.
से
Wala yaji. Why? Hapa na kufahamisha tu brother mpenzi mtazamaji, manze kumeharibika, kumeharibika sana tena zaidi.
मेरी बात
Wa ashalala. Alright.
यार, मेरा
Asante sana. Akamwambia, if you want your child alive, kama unataka mtoto wako akiwa hai, basi nataka madawa zangu za kulevya. Sasa jamaa alisikia kutokwa na wazimu shasha. Sasa jamaa alisikia kutokwa na wazimu. Mtoto wangu. Ii? Hata kama hawasikizanangi pale pa basi na kijanake anampenda mbaya mbovu. Kwa hivyo alimuita partner yake. Aliweza kumuita partner yake na kisha akamfahamisha Vavarai, Odongo kwira niko dhauku. Niko dhauku mno. Funga mlango. Funga mlango faster faster. Funga mlango faster faster. Manake swali ni je, hawa watu wamejuaje kwamba na kiti sisi ndio tulichukua madawa za kulevya? Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba na kiti wao ndio walichukua yale madawa za kulevya. Sasa alikuja kumuuliza partner yake, kwani uliambia mtu ni sisi tulichukua madawa za kulevya? Hapana. Na ni nani na ambaye sasa amesema? Ni nani na ambaye sasa amesema ya kwamba na kiti sisi ndio tuko na yale madawa za kulevya? Ni nani? Tulivamia magaidi tukiwa wawili? Akamwambia hapana. Pia wadozi wetu wanajua. Kwa hivyo huenda kuna msaliti.
सारा समझ
Enyewe hapa jamaa alikuja kacheka kaona sasa enyewe hapa lazima kuna msaliti.
जिंदगी।
Sasa msaliti ni nani? Jamaa akamuuliza Vavarai, unaniambia kuna msaliti? Msaliti ni nani? Na kuuliza swali. Akamkura kofi star kama hiyo. Akamwambia Vavarai, mwenye amechukuliwa ni mtoto wangu. Mwenye namba sasa amechukuliwa ni mtoto wangu.
ना
Mwenye namba sasa amechukua, manze huyo ni mtoto wangu. Na siwezi nikitaka para papa si mchezo na mtoto wangu. Siwezi, siwezi, siwezi nikataka mchezo na mtoto wangu. Kwa hivyo nipatie hayo madawa za kulevya. Wanataka madawa zao za kulevya, wacha tu niwapatie, waweze nikunipatia mtoto wangu. Lakini swali ni je, hawa watu wamejuaje? Lili jambo lilimstua. Madawa ndizo hizi wako nazo, yale madawa ya kulevya wako nayo ardhi hizi. Lakini swali ni je, ni nani na ambaye sasa anaweza ni kuwasiti? Nani na ambaye sasa anaweza ni kuwasiti? Lile jambo sasa ndilo linamstua ni kijana wetu. Lile jambo ndilo nambaro sasa linamstua para baba ukipenda ni jamaa wetu shisha. Why? All right. Asante sana tena pabasi barashaka barabara zaidi. Woleleyaji washalala ponzi tena para pabasi barashaka ponzi tena hapa bishi ponzi kabisa. Wewe sasa aliweza na kukuingilia jamaa shisha, aliweza na kukuingilia on one mission, anataka mtoto wake na magaidi wanataka yale madawa za kulevya. Na kumbe sasa manze na yeye yule manze na ambaye sasa kwa jina ukipenda para pabasi Puja, manze kwa jina ukipenda Puja alikuwa anamfuatilia para pabasi jamaa wetu. Manze kwa jina ukipenda Puja alikuwa anamfuatilia para pabasi jamaa wetu. Jamaa kuingilia kuskaniwa, wewe pressure iko juu. Dogo tokwatia corona guku, hautakuja hapa utuambukize corona. Akamwambia hapana, mimi ni mwanapolisi. Mtu ni uhiwaga rimwe ni maundu kichwa ugonga wakati mwingine inakuja pale pa basi kwa story kama hiyo, kwa sababu ya mambo na ambayo sasa mtu anakuja kupatana nayo.
वाला और अच्छे वाला
Why? All right. We niki kigi urenda Nataka nini ingine?
शादी में
Haya, sasa jamaa wetu akaweza na kukubalishwa kuingia kuru upande wa nani?
शानदार perform.
Jamaa aliweza na kukubalishwa kuingia kuru upande wa nani? Manake unasikia kwa mwanaketi licha kwa mwanaketi amekuja razuizi, yeye mwenyewe pale pia ni mwanapolisi. Alright. Alikuja sasa kwa hili hoteli na anafaa kufikishia magaidi ni yale madawa za kulevya, lakini chenye hakuanga na habari nacho, kuna mtu anamfuata.
अब सारा माल लौटा रहा है।
Chenye hakuanga na habari nacho ni kwamba naketi kuna mtu ambaye sasa alikuwa anakuja kumfuata.
गरम कर।
Sasa partner yake naye sasa ndio huyu
चुप।
partner yake walikuja kupatana na huyu gadhi, na huyu gadhi ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi.
गान मार लेगा उन
Walikuja kupatana pale pa basi na huyu gadhi, na huyu gadhi ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi.
रखना नहीं और
Huyu gadhi shisha, jina lake anajulikana kwa jina
तो साले
Shifadi. Shifadi mwenyewe ndio huyu. Aliweza pale kuja kupatana na partner yake jamaa wetu, huku akiweza ni kumfahamisha kwa mwanakiti hawafai kupatiana pale pa basi ni yale madawa za kulevya, wanafaa mpatie pale pa basi Shifadi. Lakini jamaa wetu alikuja akafikiria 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 akafikiria, akaona kile pale kumejaa CCTV, akajua basi, akajua sasa hapa lazima aweze ni kufanya jambo. Amecheki akaona hapa CCTV ni mingi wa kwa hivyo aweze akafanya kitu cha upuzi kwa lile hoteli sasa, kwa lile hoteli aweze akakuja kufanya para pabasi ni jambo la upuzi. Walele yaji washalala. Alright, asante sana. Alikuja sasa kama kwa mwanaketi this time round, lazima sasa aweze ni kuja kufanya jambo hapa, lazima aweze ni kufanya jambo hapa, lazima aweze ni kufanya jambo huku.
अबे कहाँ तुझे मैं body
Sasa partner yake naye sasa ndio huyu anakuja kusomewa na huyu gadhi na huyu jamaa. Mtazamaji, ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi yule gadhi sasa, ningetaka umcheki na mcheki vizuri zaidi jamaa yetu naye sasa ifuata jamaa ambaye sasa naendanga pale na ambapo sasa kuna control room pahali sasa na ambapo zile ma CCTV uanga zinakuja kuwa controlled shasha. Alright, chenye na ambacho sasa anataka kwanza azizime, na kwa hivyo alikuja na kisha akaweza ni kuziharibu, akaharibu system, kumaanisha sasa zile CCTV zikawa sasa pale pa basi na kitu inaitagwa emergency breakdown, zikaharibika. Huyu gavana sasa kamwambia fafa, sasa babara hii lazima sasa muhakikishe mumeweza ni kufanya kazi yenu vizuri, lazima muweze pale pa basi ni kufanya mambo yenu vizuri. Yule jamaa sasa kwa jina la sinema tutamtambua kwa jina ukipenda Chris. Alright. Yule Chris jamaa utamtambua kwa jina pale pa basi Chris. Huyo gadesha akaweza ni kufahamisha pale pa basi partner yake jamaa wetu lazima wahakikishe yale madawa za kulevya hawajaweza pale pa basi kuja kuyapoteza. Jamaa kaulizia sasa msarani, anajua obvious sasa CCTV hazifanyi kazi. Aliamua kwamba na kiti sasa hatafanya kazi kiupuzi. Abana, aliamua hatafanya kazi kiupuzi. Alright. Watu namba wamekuwa wakiuliza kana kwamba pale pa basi mimi niko kwa TV. Movie zangu ni hapa tu kwa YouTube peke yake. Alright. Unazipata tu hapa kwa YouTube. Unazipata hapa kwa YouTube. Kwa hivyo kama bado hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe ili sasa pale pa basi tuweze kuwa na hamu, tuweze kuwa tukipata sasa filamu baada ya siku chache. Tuache kukaa hizi masiku zote bila filamu. Imagine sasa tumekaa almost 2 weeks bila filamu. Hakikisha umesubscribe, ugonge like, tuma comment kwa wingi ili tuweze pale pa basi, hiyo itatuwezesha tuweze ni kuwa tukipata movie kwa wingi zaidi. Alright. Jamaa aliweza ni kuficha yale pale pa basi madawa za kulevya, lakini hana habari maze wetu Puja alikuwa anamfuata. Manze kwa jina ukipenda Puja alikuwa anamfuata. Sasa pia Manzi ni mwanapolisi kivyake, unaona? Manzi pia yeye ni mwanapolisi. Alright. Manzi pia ni mwanapolisi. Asante sana tena maridadi zaidi. Washalala. Aya, hapa sasa nakufahamisha tu kwa brother mpenzi mtazamaji, Manzi na kunoma zaidi. Kumbe Manzi aliona pahali madawa za kulevya zilikuwa zimewekwa, kwa hivyo alikuja akazichukua. Ah, makosha. Kisha hebu sasa tukuje kumpata para pa basi yule jangili shisha. Hebu tukuje kuweza ni kumpata para pa basi bila shaka ukilipenda ni yule jangili shisha.
Walele yai washalala huku Krish naye sasa anaweza na kudunga mashiriano. Krish ni partner yake pale pa basi Puja. Krish ni partner yake Puja. Puja aliweza na kumdungia mashiriano, akaweza kumfahamisha Vavarai, already sasa nimeweza nikupata yale madawa za kulevya. Unaona? Aliweza nikufahamisha kwamba na keti tayari yeye ameshaweza nikupata yale madawa za kulevya. Ameshaweza nikuyapata yale madawa za kulevya.
Next.
Alright.
Sir, आप मेरी हर बात रिपीट करोगे?
Maza kambo kama na keti sasa, kama umepata yale madawa za kulevya, fanya hima ukuje sasa tuweze nikupatana. Kama umeweza nikuyapata, fanya hima pale pa basi, na kisha hatimaye uweze nikukuingilia tuweze pale pa basi bila shaka nikupatana arazo hizi.
लाना पड़ा sir.
Wa Maza kama mimi siwezi nikakupatia, hii ni exhibit. Hii sasa pale pa basi already ni evidence ya kuweza kuhakikisha kwamba na keti sasa tumeweza nikukamata pale hawa watu. Kwa hivyo siwezi nikakupatia. Akaambia ni sawa, kaa nayo ni kama pale pa basi uniamini wewe, kaa na haya madawa za kulevya.
Yes.
Kaa nayo, mimi sina shida. Wewe kaa pale pa basi na yale madawa za kulevya. Alright. Asante sana. Jamii tuna sasa ni wakati anaelekea kwake Seben. Ni wakati na ambapo sasa anaelekea kwake yule jingiri kwa jina kipenda Seben. Seben mwenyewe ndio huyo. Walala yai washalala. Asante sana tena mardani zaidi. Aliweza na kumcheki.
मैं भी स्ट्रेस ले रहा था। चल ले उसे।
Alikwanga na partner yake kwa jina kipenda pale pa basi Rajivir. Rajivir alikwanga pale pa basi huko area. Alright. Asante sana tena pabasi barashaka barabara zaidi wa ashalala. Aliweza na kuja na kisha sasa akaweza nikumpata.
तू ऊपर करना।
Wawa. Cha kwanza tuangalie kama umeweza ni kubeba pale pa basi silaha. Haya, jamaa mtoto wake ameweza ni kutekwa nyara na hao magaidi. Ziko wapi madawa za kulevya? Yako wapi madawa za kulevya? Akachomoa moja akamrushia. Akamwambia kama unataka hayo mengine, kwanza nione mtoto wangu. Nisikie hata mtoto wangu pale pa basi amebonga na mimi. Niweze kuona mtoto wangu ndio niwapatie hayo madawa zingine za kulevya. Ili niweze nikupatia yale madawa zingine za kulevya. Alright.
तेरी वजह से मैं delivery
Akaambiwa Vavari, mimi ni tango pale 7 na mimi sitakangi ujinga. Kichwa. Hii. Jamaa akawekelewa hedi. Mpaka sasa yule gaidi mwingine anacheka.
यार
Jamaa akaambiwa unataka mtoto wako?
जानता है ना मार्केट की हालत कैसी,
Mtoto ni sisi tuko naye. Chenye tu unahitaji kufanya, tupatie madawa za kulevya.
खास
Tupe madawa za kulevya. Hiyo tu. Ukitupatia madawa zetu za kulevya, basi utapata mtoto wako. Hakuna njia ingine. Kama unataka kuona mtoto wako, kama unataka kuongea na mtoto wako, uweze pale kutupatia madawa za kulevya.
उड़ा ले।
Hiyo ndio tu kitu namba sasa inaweza kukusaidia. Jamaa akamwambia ni sawa sawa, ina shida. We have a deal.
Sikandar की spelling C से।
Okano tume mundu atheke.
Just a petty
Wewe, wacha ujinga. Wewe. Hey, msipigane. Tigai maundu maingĩ.
Relax कर यार।
Mwayoka gutinda kirea maundu kitu gani? Haya. Ramesh para papasi ni huu partner yake huyu jangili.
अभी अभी तो कोरोना से उठा है, कितना
Jamaa kaweza nikufahamisha kwamba na keti sasa
72, फिर भी नहीं मरा बोल।
lazima uweze nikuletea yale madawa za kulevya. Ii, ndakwira ni shishi.
माल ठीक है, मेरा बेटा है।
Kumbuka sasa amechukua yenye namba sasa ni madawa za kulevya. Moja kati ya wale madawa za kulevya amekuja nazo. Na Ramesh akamwambia mdozi, enyewe hii madawa ya kulevya ni yenyewe. Vavarai, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Yes.
We, jabeno ni mano no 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 tumengere tunaweza tukampatia. Akaambiwa ni sawa sawa. Wacha tupige simu usikie mtoto wako. Wakaweza na kumpiga sasa para pa basi jangiri na ambaye sasa kuna kijana mwenyewe ndio huyu shusha. Check maneno.
कौन है?
Kijana akaweza na kuletwa.
मुझे यहाँ पर क्यों रखा?
Hey dad, hauwezi ukaguza hata mtoto wako, umemwona ni hivyo.
मुझे मेरा
Oi. Hii inaitagwa fuduki.
Nenda ulete madawa za kulevya. Ameshamuona mtoto wake. Wewe leta mtoto wangu bana, usijaribu kumuumiza mtoto wangu. Kaambua mtoto wako hakuna mtu anamuumiza. Hakuna mtu anaumiza mtoto wako. Wewe nenda leta madawa za kulevya. Ndothie. Wewe tinda wa tugitinda tukigiana. Nenda leta pale pa basi madawa ya kulevya. Wow. Hapa nakufahamisha tu kwa brother mpenzi mtazamaji, manze ni kunoma zaidi. Why? Aliweza ni kurudi kwa lile hoteli upande wa Karina. Aliweza ni kurudi pale pa basi upande wa Karina shisha. Haya, naye pale Ria anampigia simu. Ria anampigia pale pa basi simu.
लगे हुए
Jamaa akaona nichukue nisichukue. Anapigwa pale pa basi na Ria pale pa basi mawasiliano.
नीचे।
Wewe acha ujinga, mimi ni mwanapolisi, nimekuja hapa. Sasa huyu pale pa basi ni Chris. Chris, nilikufahamisha uweze kumcheki na mcheki vizuri zaidi. Sasa jamaa yetu sasa alikuja sasa, kila wakati anakunywa painkiller juu ako na mawazo.
इसी शादी
Ako na mawazo mbaya mbovu. Walele yaje. Washalala. Ako na mawazo mbaya mbovu. Haya, bado Ria anaendelea pale pa basi ni kumdungia mashiriano. Jamaa anashindwa achukue asichukue, manake unasikia kwa mnaketi Ria anampigia simu. Jamaa alichukua
दिया अधर मिल गया।
akapata sasa pale pa basi Ria anampigia mawasiliano, lakini anamwambia Vavarai, niko katika pale pa basi harakati, niko busy, wacha pale pa basi story mingi. Why? Alright. Sasa manze wetu naye Pooja ndiye huyu, bado anamfuata kijana wetu, bado anamfuata kijana wetu. Na ukumbuke pahali jamaa wetu alikuwa ameweka madawa za kulevya, manzi aliwezanga ni kuingia. Jamaa mwenyewe ndio huyu, naye sasa pale Chris mwenyewe ndio huyu. Na ukumbuke sasa Chris pamoja pale pa basi na Pooja wanamtafuta. Wanamtafuta nani? Wanamtafuta kijana wetu. Why? Alright. Pooja aliweza ni kuingia pale, yani pale pa basi Chris aliingia katika pale pa basi choo za wanawake. Huku sasa pale pa basi naye Andit anampigia simu. Andit anampigia pale pa basi simu. Jamaa kwa jina ukipenda Krish. Naye jamaa wetu aliweza na kukuingilia na kisha kafunga mlango. Wacha akuje kucheki. Hakuna kitu. Gai. Madawa za kulevya. Na hizo ndizo tu zinaweza kuwa mtoto wake. Manake amecheki na akaona wale magaidi ambao wanadili na wao. Mazini wajinga. Wale magaidi ambao wanakuja kudili na wao ni wajinga. Akaja ketoshi. Pengine nimekuwa pale kipofu, lakini hakuna. Hamna. Ai. Jesus Christ of Nazareth. Sasa hasira, mawazo, stress zilianza kumwingia. Jamaa akashindwa. Itakuwaje? Ai. Hapa aliweza na kujua na kujua kama na keti already.
Time should I tell you?
Kuna mtu na anamfuata.
I'm calling you.
Huku bibi yake naye sasa ndio huyu. Anamwambia babara, mimi nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Ni mimi niliweza nikumzaa. Bibi anaona ni kana kwamba jamaa hashughuliki na mambo ya mtoto wake. Lakini ukweli ni kwamba na kiti jamaa wetu anafanya juu chini venye anaweza pale pa basi mpata kijana. Oh yeyai. Washalala. Atafanya nini? Sasa yule gaidi namba sasa kuna kijana naye sasa ndio huyu.
3 मिनट तो कब के हो गए, वो तो आया ही नहीं।
Anakuja sasa kubonga na kijana.
आएगा वो?
Halo.
I don't know.
Unapenda babako? Sijui.
उन लोगों का क्या मतलब है?
Ani unajaribu kukua kichwa gumu eh? Unajaribu kukua kichwa ngumu. Halala yaye. Wa! Sasa hapa nakwambia kumekasirika, kumeharibika. Wakati huo huo sasa. Wakati huo huo ni wakati na ambapo sasa para pa basi jangili na ambaye alikuwa anakuja kuiza na kupata yale madawa za kulevya, ni wakati anakuingilia. Naye jamaa wetu amepatwa na mawazo. Wakati anakimbia wakagana na wale magaidi. Ah, no, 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 hey, wewe, wachani pale pa basi na huyo mtu, tuko na biashara ya kufanya. Kwanza twendeni. Wa! Jamaa hakujua kwamba na kiti hao magaidi ndio na ambao sasa pale pa basi wameweza ni kutumana ili yale madawa za kulevya yaweze ni kutafutwa. Jamaa alikuja kutafuta bag. Jamaa alikuja kutafuta bag. Maana unasikia lile bag ni la maana zaidi, ni la muhimu zaidi. Kajamaa kanajaribu kumwambia wewe wacha. Wacha. We, babari. Wewe huwezi ukakuja kufanya namna hii. Niki.
Vavarai ama polisi utumie, unasikia? Nyamazisha mdomo, tumia ki ukire ki. Jamaa kuna mawazo. Oh yeyai. Washalala. Kare ka jamaa kanajulikana kwa jina pale pa basi Rixi. Rixi anaona sasa pale kumeharibika. Wa Rixi anaona sasa kumeharibika. Juu sasa jamaa tu na mawazo sana tena zaidi. Sasa jamani, faster faster. Ni mbio mbio. Jamani, mbio mbio. Alimwacha Rixi sasa akishindwa sasa kutaenda namna gani? Wa chomoko upande wa nje lakini wapi? Alikuja kumuuliza huyu Mokolino. We, Mokolino wawire na kireba akiuga haleluya. Umeona mtu na ambaye sasa amechomoka na bag hapa. Lakini Mokolino akamwambia watu wamechomoka na bag ni wengi. Anajaribu kumuelezea lakini anamwambia hapana. Vavarai. Watu wametoka na wameingia ni wengi. So mimi ukiniuliza mambo ya story na bag siwezi nikajua. Siwezi nikakwambia. Ukweli ni kwamba naketi mimi sijui. Hatumjui, umemchungu ha? Sijui. Oh, yeyai. Jamaa wetu atafanya nini? Jamaa ataweza na kufanya nini? Wala atakuja kuweza na kutenda kitu gani maskini? Alimpigia sasa para babashi besti yake.
तो मेरे बोल।
Akamwambia babara yondongo kwera ni kubaya. Ile bag namba sasa nilichukua nikaenda nayo ikiwa na madawa za kulevya. Unakumbuka nikikwambia sitaipatiana? Akaweza nikumwelezea.
सब ठीक है वहाँ?
Niliweza kuificha pahali. Na pahali nilificha nimeenda kuangalia sijaipata. Na nisipopatiana pale pa basi ile bag pamoja na yale madawa za kulevya, amini usiamini mtoto wangu atauawa. Woyeyai. Washalala.
हाँ बोल।
Lakini sasa ile bag already imeshachukuliwa. Mwenye ako nayo sasa ni Chris. Na sasa kumbe partner yake anamwaminia sana tena zaidi Chris. Anamwaminia Chris sana tena zaidi.
शहर में लगवा दिया।
Chris akaweza na kuweka ile bag kwa dinga star kama hiyo.
वाह।
Na akamwambia Chris, tafadhali in case hiyo bag ihitajike, tafadhali uweze ni kumpatia pale pa basi beshti.
और
Siwezi nikataka aweze ni kuangamia. Siwezi nikataka pale pa basi mtoto wake aweze ni kuja kuweza kujipata tambani.
तीर से दो
Lakini Chris alimwambia wewe acha kuniambia venye nitafanya. Nyinyi ni wanapolisi, mimi ni mwanapolisi. Na hutaniambia chenye nitafanya. Kisha pale pa basi akaweza ni kuulizwa pale na mtu fulani a private number, kana kwamba sasa ameweza ni kupata ile bag, akasema ndio. Unaona? Kumaanisha huyu jamaa itabidi tumchunguze zaidi. Huyu jamaa mtazamaji, nikwambie mapema mapema, sio mtu wa kuaminika. Alright.
CCTV
Seba naye sasa ndio huyu.
भाई, CCTV down.
Alikuja sasa kuweza nikuuliza sasa, huyu jamaa kwani afiki? Huyu jamaa kwani afiki? Huh? Anakuja para pa basi na kitu inaitwa mwena.
मैं बना देता हूँ drink.
Na unaona kwamba na kitu ya magaidi wameweza ni kufika. Yule jangili ameshaweza ni kufika.
मियाँ के लिए नीचे से सुशी वुशी मंगाओ यार।
हाँ भाई बोलिए, क्या खाएंगे?
Haya, akaambiwa sasa wewe tulia pale, madawa za kulevya zinakuja.
ऐसे कर
Wacha sasa pale tuweze ni kukunywa podi podi, tukunywe kamnyeso, tuweze kujienjoy na kadhalika.
तो जान।
Lakini alikuja kuuliza babara hii, nilikuja hapa tukunywe podi podi ama nilikuja tufanye biashara? Eh? Nilikuja hapa tuweze kufanya biashara ama tulikuja hapa tuweze ni kukunywa podi podi? Nimekuja hapa nichukue madawa za kulevya niweze kuchomoka.
हाँ
Hii mambo ingine unakuja kuniambia ndio namba sasa mimi sielewi. Kabu hapana. Huyu jamaa alikuja na sample. Ni yenyewe, ni yenyewe. Sasa ile sample namba jamaa alikuwa amekuja nayo ndio inafanya sasa wale magaidi waweze ni kutulia. Huko gaidi akamwambia ukijaribu kunibeba ujinga, utajua ujui.
और उनका सारा पैसा मेरे पास।
Usijaribu kufanya kitu cha ujinga.
ये मान,
Usijaribu kuweza ni kufanya kitu cha ujinga. Why?
ये
Alright. Watu wa Mlolongo wakiongozwa na mtu anaitwa Smile. Hao ni watu ambao wanakuanga sasa pale pabashi.
और ये पता का
Wako tende sana tena zaidi kila pahali na ambapo sasa upo. Ebu by the way comment pale kwa comment section. Uniambie hiyo picha unalitazama ukiwa wapi? Uniambie hiyo picha unalitazama pale pabashi ukiwa ni wapi? Jamaa yetu ni sasa ako na mawazo manake lile bag lisipopatikana Mazina kufahamisha kutaharibika shisha. Lile bag lisipopatikana, maze kutaharibika kutakuwa ni kubaya zaidi. Woyeyai. Na unaona akina Kapuru wanamfuata. Akina Kapuru wanamfuata. Cheko maneno. Akina Kapuru wanamfuata. Kaparo naye sasa ndio huyo. Baba naitwa Kaparo. Jina lake ni Adams. Kaparo jina lake ni Adams. Alikuwa sasa kwa razo hizi. Jamaa akakuja akiwaambia sasa yeye ni polisi. Anaonyesha yeye ni polisi, kwa hivyo wanatulia. Alright. Asante sana. Barabara akaona haka ndiko alikuwa anatafuta. Kaparo Adams kuja hapa. Unaenda wapi? Tulia. Mama kama Kaparo. Mama amajue kitu. Mama hata ukiniona wewe, mama naweza nikapika hata nywele. Mama naweza hata nikapika nywele. Nywele ikuwe pale chakula. Wewe. Kajamaa kanajitetea. Oi Kaparo. Jamaa akamwambia sasa, wewe acha kujisumbua. Wewe hapa ni kitchen. Mama kama chef. Mama nasema hapa na kwenda. Kwani unapika watu, unakuja hapa kunisumbua kitu gani? Wa, jamaa ako na mawazo. Oh yeyai. Sasa Kaparo ndiye namba sasa waliona moto. Kaparo ndio walikuja kujionea mambo. Oh yeyai. Ramesh naye sasa alikuwa kwa area. Jamaa naye sasa alikuja kawiza ni kulito pale ambapo sasa wanaekanga unga. Na kisha anataka pale pa basi first aid kit. Kumbuka jamaa kwenye mwanzo mwanzo sinema aliweza ni kukatoa. Aliweza ni kukatwa pale pa basi kisu na gaidi. Ambaye sasa yule gaidi ni Kihara. Huko jamaa kaweza ni kuwafahamisha aweze ni kutulia. Shisha. Wewe kuja. Nahitaji pale pa basi usaidizi wenu. Nahitaji usaidizi wenu. Nahitaji usaidizi. Oh yeyai. Akauliza iko wapi unga? Leteni unga pale pa basi hata kama ni ya chapo. Leteni unga. Kai, uko unataka nayo nini? Uko na pale pa basi karatasi zinaweza paka kitu. Leta haraka haraka. Hataki kuumiza ndio pia pale pa basi wasikuje kumsiti. Olele yaji. Akaletewa sasa yale makaratasi. Sasa ni aweze kupaka yale maunga kwa grams mbili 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 mbili. Kila unga ikuwe iko na grams kadhaa. Ili kisha na maana sasa aweze ni kuchukua bag lenye linaka exactly kama lenye nambaro sasa pale pa basi magaidi walikuwa nganaro. Kaparo akatuma kitu ya kuweza ni kupima. Akatumwa kitu ya kuweza ni kupima faster faster. Asante sana. Waweza ni kuja kufanya mahesabu. Anaweka sasa zile unga. Unaona? Anaweka pale pa basi unga gano. Olele yaji. Alright. Asante sana tina pabasi barshaka barabara zaidi.
Sorry sir.
Wa ashalala. Alright. Jamaa sasa ni aweze kupaka ziara madawa za kulevya kuweza para pabasi kuyasira na kadhalika, kisha akachukua tape akayafunga vinyina ambavyo sasa yale madawa za kulevya yalikuwa yameweza ni kufungwa. Hii yote anafanya ili aweze ni kuokoa mtoto wake. Kumbuka, hii yote anafanya ili aweze ni kuokoa mtoto wake. Huko kazi hesabu zote.
25 sir इतना ही ना?
Sasa anataka bag. Anataka bag. Sasa naye Seven kazi ni kumtuliza tu. Jamaa akapigwa simu. Akajua hawa ni magaidi. Ino ndingi mioya. Hii siwezi nikachukua. Akapakiwa faster faster, akaamua kuchomoka. Akaamua kuchomoka. Huku sasa magaidi wanasikia kutoka na wazimu. Wanashindwa sasa. Kwani haya madawa za kulevya yanakuja saa ngapi? Wanashindwa kwani atakuja saa ngapi? Jamani, faster faster sasa kuweza ni kupaka yale madawa za kulevya. Lakini sasa hii ni unga. Ameipaka kama madawa za kulevya. Hii ni unga, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kisha akaitisha kisu. Oe, nipatie kisu haraka haraka. Akapewa makasi. Akachukua makasi akaambiwa kisu iko mbali. Akaharibu ile pale zip. Unaona? Akaweza kuiharibu star kama hiyo ili mwenye ataenda kufungua ashindwe kufungua. Unaona? Inda haiwezi kafunguka haraka. Na biashara madawa za kulevya huanga haikai. So anajua wataweza pale pa basi ni kuibeba, waende wakaangalia huko mbele. Na yeye jamaa aweze sasa ni kuchukua mtoto wake na aweze ni kuepa. Oye Kaparo, umenisaidia? Lia kidu na mnyamazisha mdomo. Acha nakwambia mimi kama Kaparo. Mimi sijapata mtoto atanipatia dhao. Kwa Sasa huyu ametupatia biri biri. Bao biri. Ma. Alikuja akampata sasa huyu naye pale ni waiter.
अंदर से
Wakati alimpata huyu waiter, akamwambia kuna deal fulani ambayo sasa nataka waweze nikupanga.
उनके आने
Kuna kitu aliyemakoma na kitu atakuja kupanga na huyu waiter.
Boss की anniversary.
Wewe umekuwa siku hizi wewe ni mtu unanichocha tocha kitu bana. Kumbe jamaa wetu amekuwa akichota pale pa basi huyu waiter ka kitu. Kila wakati akikuja akinunua kitu anamwachia pale pa basi ka kitu. Kwa hivyo akamwambia waiter, this time round nitakupatia pale pa basi ka kitu. Kuna kitu nataka unifanyie. Unaona? Kuna kitu fulani aliweza kumfahamisha aweze nikuja kumfanyia na kisha akaweza nikumpatia pale pa basi ni kakitu shisha.
वो मत sir.
Alright. Wewe ni mtu mzuri.
House keeping के
Rukiri mwega muno. Wewe ni mtu na sasa ni mzuri.
फिर
Kamwambia sasa, lakini tukipatana hatujuani.
I got this sir.
Unanisaidia ndio, lakini pale pa basi mimi sitaki ubeshte.
Thank you sir.
Thank you sir. Asante sana. Kuna kitu aliweza ni kuchora na yule kaparo, yani yule waiter. Kuna kitu na ambacho sasa waliweza ni kuchora, kisha amekuja sasa mzima mzima. Na ujue sasa hii ni unga amebeba, sio madawa za kulevya. Hii sio madawa za kulevya. Haya, sio madawa za kulevya, bali ni unga. Magaidi akamfungulia jamaa aweze ni kukuingilia sasa, na anataka mtoto wake. Na kuna kitu aliweza nikwambia yule waiter, kuna kitu fulani ambacho sasa aliweza nikufahamisha yule waiter. Hebu tutakuja kuona ndicho nini.
ले
Alright. Manake anataka pale pa basi mtoto wake.
इन लोग क्यों
Cheka maneno. Ai, na mweno ketara kiiguka. Bwana hii kitu pale pa basi ifunguki.
मिली उन लोगों को कुछ
Nataka nifungue bana ifunguki.
अंदर कुछ ड्रग्स चल।
Hey, wewe, mimi nataka pale pa basi mtoto wangu. Mshapata madawa zenu za kulevya? Basi nataka pale pa basi mtoto wangu.
Sir
Nataka mtoto wangu. Wewe.
fuck with me यार।
Sijaribu hapa kunichezea chezea akili, unasikia?
ये जा
Lakini Seben akamwambia hizo madawa za kulevya ni oriji. Juu hata zenye alikuja nayo ikiwa kama sample ilikuwanga we nimeshaleta bag.
एक
Ulikuwa umeniambia mimi hizi stories sijui ni za nini? Bag kutafunguka na kufunguka hiyo sijui. Nataka mtoto wangu.
यार
Nataka mtoto wangu. Sasa walianza kubishana. Kumbe jamaa wetu alikuwa ameweza pale pa basi ni kupanga mpango fulani. Wakati gaidi alichoma pale pa basi ile bidhaa. Wewe una duka duka namna gani? Mnataka hata mconfirm hiyo ingine mliconfirm. Bado sijaona mtoto wangu. Kwani mtoto mnafikiaga huaga na kotolewa. Nataka wewe ndugu. Walianza kuletana juu. Huyu mtu ananiongesha namna gani Seven?
तेरा
Akamwambia wewe kwanza ni mtu aina gani? Mimi kwanza ni polisi. Mimi ni polisi. Sasa jamaa akamuonyesha ino ni ngoma. Sasa Seven akaona ino ni ngoma. Babarai. Mimi ni polisi. Mlichukua mtoto wangu na ninawasaidia kupata hizi madawa za kulevya. Sitaki ujinga. Tulia tulia. Kwa hivyo wewe ni delivery boy.
Delivery boy.
Delivery boy. Ati guy. Mimi unaniita delivery boy? No, ukaliha. Hata kama sio leo, lazima utalipa. Unaniita delivery boy. Ni sawa tu.
इसका नाम आज
Ni sawa tu. Alafu sasa Sheben wanashindana na brother yake yule kwa jina kipenda pale basi. Ramesh. Ramesh ni brother yake. Wakati huo huo, we ulikuwa umeitisha nini? Au mimi sikuwa nimewaita. Sasa ikabidi magaidi na waweze ni kuchomoka. Faster faster. Waweze ni kuchomoka. Wakapita kanyuma. Wakapita kanyuma star kama yo. Waweze ni kuepa manake hawajui hata kama hawa waita mawaita ni wanapolisi. We, sasa nikuulize, watu wanaweza kuwa ni akina nani? Mahigorira ni ndio hiyo nani? Hata mimi sijui, wafungulie ni. Wa, ni yule waiter. Kuna kitu alikuwa amepanga. Surprise.
Many congratulations of the day.
Hey.
तू नया आया क्या?
We ni kiki uru nawe?
Join किया।
Congratulations.
Thank you sir, मैंने कुछ गलत
Kwani nimekosea?
नहीं लाना है
Unajua sasa sisi tumekuja kukuletea zawadi tu, kunywa podipodi usikie vizuri.
Sir
Okay, ni sawa.
मेरे
Asanteni sana kwa kunipatia podipodi. Na ulimo uto uli ndikwenda, mnasikia?
सालिया
Hii ujika na sasa mnakuja kunifanyia hapa.
जी sir.
Sitaki tena. No mumeirima. Kwela kabisa. Wakaweza ni kuchomoka. Sasa Ramesh ndiye na sasa alikuja kukasirika. We, sitaki story mingi. Nishakupatia madawa za kulevya, zimeenda. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wako Akaamua kudunga mawasiliano huku sasa, akaweza kumpigia pale pa basi yule jangili shisha
हाँ बोलो। हाँ विकी, Package तैयार है ना?
Ravgi. Jamaa anakuja mpatia mtoto wake, ameshamaliza dili yetu Ravgir shisha. Ravgir mwenyewe sasa ni yule jangili namba sasa unaona kwa upande wa juu washalala.
Gaming room.
Asante sana tena maridadi zaidi. Jamaa aliamua kuchomoka. Jamaa aliamua kwamba na kitu anakuja kuchomoka. Na sasa unakumbuka vizuri zaidi, yenye alipatiana sio madawa za kulevya, haikuanga madawa za kulevya. Sasa hapa ni kwa club pale na baba. Sasa jamaa anafaa kwenda kuchukua kijana, lazima apite katikati ya club. Na usisahau Puja wakiwa pale na Chris bado pia wanamtafuta jamaa wetu. Makosha makuu sana tena zaidi. Na magaidi na wao bado hawajachomoka, na huenda wakaangalia yara madawa za kulevya. Sasa ni jamaa wetu afanye faster faster. Kijana wetu pale Samir, kijana wetu Samir ni faster faster. Sasa anataka kwenda kumchukua kijana wake, anataka mtoto wake na hataki ujinga. Sasa aliweza ni kucheza calculated move.
इसमें तो टेस्ट ही नहीं आ रहा। कोविड तो नहीं हो गया? स्मेल आ रही है आपको?
Sasa magaidi waliamua kwamba na keti watakuja kuangalia yale madawa za kulevya. Waliamua watakuja kucheki. Niki hiki? Nini hiyo na ambayo sasa tunakula? Wacha wacheki. Ha! Ndakwira munene hatugutitwo hapa tumedanganywa. Magaidi makosa ni kwa maana kitu wameshajua ya kwa maana kitu sasa wamedanganywa. Fungua mlango faster faster. Fungua mlango faster faster sasa. Na jamaa yetu sasa ni aweze kwenda kumchukua mtoto wake. No, no, no. Already magaidi wameshajua ya kwamba na kati sasa yale sio madawa za kulevya, chenye walibeba sio madawa za kulevya. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Ina maana makosa makubwa sana tena zaidi. Waleleyaji. Hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, mazi ni kubaya. Sasa alipatana na manzi. Manzi akamkamata. Oh yeyai. Jamaa akamwambia pale, Vavare, nataka pale pa basi nifanye kitu. Sitaki maswali yenu. Sasa Chris anajua vizuri sana tena zaidi jamaa wetu ni mwanapolisi. Puja pia anajua jamaa wetu ni mwanapolisi, lakini wakamwambia wewe ndio unashirikiana pale pa basi na magaidi, kwa hivyo lazima nikutie pingu.
Bank में ना सब पूरा गुरुग्राम team.
Chris akamwambia lazima nikutie pingu. Pingu saa ngapi? Akaweza pale pa basi nikuepa. Kijana akaweza na kutamburuka shisha. Anataka aweze na kuhakikisha kwamba naketi ameweza ni kumchukua mtoto wake. Aya, wakati huo huo magaidi huko ni kuria nginya rwimbo ndatũire ndĩmwĩraga mũgũre mũtu thigũkũ ĩ hakuhĩ mũrĩe cabaci. Jamaa anakula muziki, jamaa anakula muziki kuwazubaisha wana magaidi wasiweze ni kumjua. Why? Kisha aweze ni kwenda kuchukua sasa pale pa basi ni mtoto wake shisha. Hawa na wao sasa Ramesh wakiwa na 7 hawajui kumeharibika, hawana habari.
अच्छा समझता क्या?
Wewe ndugu, wewe ndugu, ifungua hapo. Kiama kirakara githemba kiu. Maigũrĩa tũkĩmaire mũrigo tokorwo nĩ manyitwo. Pengine sasa wameweza ni kukamatwa, wafungulie tuweze ni kuona ni nini na ambacho sasa wanataka. Waweze ni kufunguliwa, waweze kujulikana ni nini na ambacho sasa wanataka.
आप दरवाजा रिश्ता खुलना पड़ेगा।
Alright. Tohingũre. Ingũrĩra andũ acio nĩ megũbunja mũrango. Fungulia watu wasivunje mlango. Huku muziki sasa unaendelea. Muziki uko juu kwa lile club sasa. Muziki uko juu zaidi. Manzi nao sasa wanamtafuta jamaa yetu. No, unawezaje ukanifanyia madhara kama hayo? Unawezaje ukanifanyia stara kama hiyo? Unawezaje ukanifanyia stara kama hiyo gadhi? Unawezaje ukanifanyia stara kama hiyo? Hii ndio madawa za kulevya yenye ulikuwa unanipatia. Maunga za chapo. Unanipatia maunga za chapo. Jamaa alionekana. Oi. Jamani kumirira kumirira. DJ naye sasa akona upuzi. Anasimamisha muziki. Wakati jamaa wetu anataka para baba zikuja kuweza nikuipa.
Ni chini kwa chini, chini kwa chini. Jana bana pita pale pa basi chini kwa chini shisha. Kijana wetu anapita chini kwa chini. Waleleyaji. Washalala. Hapa sasa nakufahamisha kwamba naketi sasa manzi nikunoma zaidi. Wewe ndio namba sasa tunataka. Wewe ndio namba tunataka, lakini muziki ikakuja tena, moshi kukuja, jamaa kaepa. Mundu nake ni anadhi we. Huyu mtu anaenda. Sasa na walipigana, lakini waliamua kuelewana. Walipigana, lakini hatimaye wakaamua kwamba na kitu takuja kuelewana. Jamaa tunaye sasa wakati ako pale msharani, alikuja sasa akapata hapa kuna kajamaa kanataka kulipa manzi. Kanapenda manzi cha nguvu. We, mundu. Nani alikwambia msichana anatafutagwa namna hiyo? Mtu akikwambia kutaki, unaamini hivyo. Unasikia? Huyo ni nani kwako? Ni demu yangu. Ati demu yako. Ati demu yako. Ha? Ni demu yako saa ngapi? Ndiye huyu Waja. Waja alikuwa gara za inzi. Kumbe kuna jamaa ambaye sasa amecheki akaona Waja ni mrembo zaidi. Sasa anamtaka changu vu. Wewe babarai. Sitaki pale pa basi.
Sorry.
Tuweze kusumbuana. Unasikia? Unakuja acha kusumbua demu. Demu sio mtu, ni mtu unajitetea la. Si unakuja hapa kuambia mtu ati akupendi changu vu. Leta kwanza hiyo koti yako. Toa haraka. Huo no uthie noi. Sasa hata utaenda bila manguo. Toa haraka. Hata hiyo shati toa, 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 toa. Kwa hiyo sasa unaninyang'anya manguo halafu sasa kumbe jamaa wetu amecheki akaona akina Puja wanamuelewa akiwa na yale mavazi yake. Sasa aliamua kubadilisha mavazi. Ndurute mugutho kai. Yaani nataka nitoe mpaka trouser. Hema. Hii ni mambo gani sasa? Kwanza hata umenikasirisha. Scoot. Alafu anza kuiba Mabrigan, Mabrigan namba 28. Siiba hapo kahako kaiba, uibe mpaka umalize, urudie mara kama 7 na kuja. Nikuje nipate umesimama utaona. Haya. Kwa jamaa juu ya uoga kalibaki hapo kakiiba. Haleluya. Je. Wa. Huku sasa huyu ni jamaa naye sasa kuna ma message fulani namba sasa nakuja kuweza nikupokea pokea kutoka kwa private number. Haleluya. Je. Kuna mtu fulani namba sasa nakuja kumtumia tumia pale pa basi maujumbe. Wakati huo huo Rajir naye sasa ndio huyo ako na kijana wake, mtoto wake jamaa wetu.
तेरी डैडी तुझे लेने
Hey, nimekuja kukuleta pahali na ambapo sasa kuna kuwa na game za watoto eh? Lazima hapa tukuje kujienjoy na wewe. Endi.
क्या कर
Lazima hapa tuweze na kujienjoy na wewe ala. Sasa jamaa naye pale pa basi sasa anakuja kumhanda pale pa basi Chris anakuja kumhanda pale pa basi Ugadhi.
कर रहा है? कहाँ से मैं तुझे
Huko anaulizia story kuhusu jamaa wetu. Anaulizia pale pa basi na ambapo jamaa wetu alipo. Washalala. Umeona huyu mtu? Ai, tiga kumuona, ona kumuhihia. Huyu hata sijamuona. Wakati huo huo shasha. Jamaa alitokelezea na ile suti ya kara kamzai shasha. Wa! Walele yai. Mtoto wangu nataka. Mtoto nataka. Nataka mtoto wangu. Ah, wewe. Nogo, kuja chukua mtoto wako. Lakini sasa jamaa bado hajafika. Jamaa wetu hajaweza na kufika. Sasa jengine kama na kiti sasa kwanza wacheze na mtoto. Ah. Najua sasa hapa ni kid zone. Hapa ni kid zone. Jamaa wetu naye sasa ndio huyu. Walala yai. Huko kijana akaambiwa sasa nataka pale nikuonyeshe kucheza. Na kina Kihara walikuanga arazo hizi. Ehe. Walala yai. Jamaa akaweza na kuona pale pa basi wara magaidi. Check maneno.
भाई है
Anakuja sasa na kisha kampata mtoto wake. Ah, kege kegutaire. Wakati huo huo, nao wamepigana ni wakati wanaelewana sasa.
क्या
Hii ndakwira uhurite nginya watu manyambe thie mbavu.
था ना?
Jamaa akamwambia hapana, siwezi nikakufanyia madharau. Kama ningekuwa nimekudanganya, mbona nibaki arazo hizi? Ningehepa. Jangiri naye sasa amejaribu kuweka pale coin. Akuja kuweza ni kucheza pale pa basi muziki ingine. Ikakataa. Alala yeye. Naona ni ndogo ni hangire. Jamaa kuingilia. Mtoto wangu ndiye ambaye nataka. Chenye ambacho nataka mtoto wangu kijana wetu Samir. Kijana wetu Samir alikuingilia.
Akaambua sasa, na sasa tunafanya aje? Unaniuliza tunafanya aje na ndugu ujikilita we? Ndio gaidi akakumbuka, hebu goja. Nilikuwa nimesema jamaa aweze nikupatiwa mtoto wake. Jamaa naye akachukua kijana, hataki story, tuchomoke. Wakati huo huo gaidi akapiga simu. We, usikuwa umepatia huyo mtu kijana wake. Anaenda maima. Wewe, simama nogo. Goja. Sasa jamaa akajua magaidi wameshachukua na kitiari madawa walipatiwa. Sio madawa, ni unga. Walipatiwa unga ya chapo. Walele. Sasa ni kule pale katikati ya watu. Chunga sana tena zaidi. Ai, chunga sana. Sasa kijana, jamaa alikuwa ameshika vizuri. Kijana akachukuliwa. Ah, makosha. Kama mwana athiĩ ngai mwathani. Ah, mtoto wangu. Na ukitaka jamaa toko na wazimu, jaribu kucheza na mtoto wake. Ukitaka jamaa toko na wazimu, jaribu kucheza na mtoto wake. Ukitaka jamaa taweza ni kutoka na wazimu, cheza na mtoto wake shasha. Wa, hapa nakufahamisha ni kubaya ni kunoma zaidi. Walele yaji. Hapa manzi nakufahamisha ni kubaya ni kunoma zaidi. Washalala. Aya, hapa kumeharibika, kumeloka dogo barada mpenzi mtazamaji. Kisha sasa ile muziki kaanza kuiba. Jamaa yetu naye sasa anakuingilia. Oi, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu, wachana na bunduki. Dreda mwana. Rajir, Rajir, Rajir. Nataka mtoto wangu. Kenogo. Kehara alikuingilia. Ah, jamaa yetu akaekewa knockout. Ai, kijana naye sasa akaenda kuchukua bunduki. Lakini wapi? Rajir naye sasa akaamua kwamba naketi achukua ile bunduki sasa. Rajir aliamua kwamba naketi ndiye na sasa atachukua ile bunduki. Kijana akaitupa star kama hiyo na kwa irai. Eh? Ke. Naenda kuchukua pale bunduki unaitupa kwa nini? Naenda kuchukua bunduki unaitupa kwa nini? Rrrr. Jamaa wetu chunga. Ai. Wekelewa star kama hii. Magaidi ni wengi. Majangili ni wengi. Weke dukagusia ligi. Pigwa hiyo sweep. Rrrr. Kuja hapa Kioko. Njito mutuko. Mutuko fanyishwa kama hivi. Kuja hapa. Nini? Oh, ile pake kuja hapa. Oi, family. Jamaa wetu chunga. Ai, lakini sasa jamaa wetu aliweza pale basi kuona mtoto wake amehandoa. Ucio ni mwana wakwa. Mtoto wangu yubrali na unanishika. Na unaona mtoto wangu ni kwenda naenda. Unawezaje ukanishika na mtoto wangu ni kwenda naenda? Ai, daddy, papa, usikubali niende daddy. Usikubali hao watu waende na mimi. Oh, yeyai. Jamaa amegongwa pale kichwa. Anasikia tu kizunguzungu. Yuasikia tu kizunguzungu. Kwenda kuchomoka tena. Jangili mwingine. Jangili mwingine. Ai, hapa ni kitanzi. Kia maneno. Hapa ni kitanzi. Lakini kichiki ni mtoto wake ni kwenda naenda. Jamaa anatoka na wazimu. Jamaa anatoka na wazimu. Naye pale pa basi 7 wakati anapiga pale pa basi mashiriano. 7 anampiga simu. 7 aliweza ni kumpiga pale pa basi Rajiri simu. Huko akamwambia kwa mwanaketi. Huyu jamaa na sasa mliweza ni kutuma hara hizi. Huyu ni mjinga. Geke neke moda. Jamaa anawekelewa sasa. Ayo ni agotonina goko. Ati ni kumunina. Huyo jamaa si anakuaga mpole. Mpole kitu gani? Ha, mũndũ ũyũ kata kĩrĩ mũru mũno. Na mtazamaji, kumbuka kusubscribe. Kumbuka kusubscribe hapa kwenye mtambo wangu wa YouTube at DJ Christ Movies. Wako kando kuja kuletea nani? Kisha kama sasa kufuata gaidi. Nitakupiga risasi. Nitakupiga risasi. Nitakupiga risasi. Upige. Lakini jamaa alipitwa na yeye. Wimbo ikaanza kuimba. Muziki ikaanza. Lakini gaidi akaamua kuhepa na mtoto. Aliamua kuhepa na mtoto. Huyo akavunjwa mkono. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto. Nataka mtoto aishi. Lakini gaidi aliingia hapa kisha akajifungia. Ah, makosa. Akajifungia. Jamaa hakuamini. Alicheki mtoto wake sasa ndio huyo. Manze mtoto huyu ni kwenda anaenda. Alicheki akaona hakika mtoto ni kwenda anaenda. Mtoi manze ndio huyo. Manze ni kwenda anaenda. Daddy, wacha kuacha pale basi niweze kwenda na mimi. Lakini hawezi akavunja ule mlango. Jamaa hawezi akafanya chochote. Manzi mtoto akabebwa. Makosa. Jamaa wetu sasa alipatwa na mawazo. Jamaa hakuamini. Jamaa hakuamini oyeyai.
Alirudi pale pabasi kule kitchen. Aliweza ni kurudi pale kitchen. Kwa lile lile hoteli bado. Alikuja sasa pale pabasi pale jikoni. Kumbuka pia ameweza ni kuumia. Anahitaji pale pabasi ni kuweza kujifunga bandage na kadhalika. Hasira. Ni limo. Oh yeyai. Atafanya nini? Atafanya kitu gani maskini wa Mungu? Wala atakuja kuweza ni kutenda kitu gani? Ako na kidonda, kwa hivyo sasa atakuja kujibadilisha pale pabasi zile bandage. Oh yeyai. Washalala. Asante sana Tina Mardani zaidi. Chuko amanino.
Actually, I don't trust you.
You're talking about responsibility.
एक घंटा तक स्पेंड नहीं किया हमने साथ में।
Failure as a father.
शायद that's why she chose Akash over. जैसे आप चल रहे हो ना, you'll be lonely someday. You think room service नहीं feels better? क्यों लेके आया मुझे?
Alianza kukumbuka mpaka venye mtoto wake alikuwa anamwambia kwamba naketi, you can never be a responsible dad. Mpaka bibi yake anamwambia wewe sio mtu wa kuaminika, wewe sio mtu wa kutegemewa.
भाई साहब
Kijana aliweza ni kuletwa.
के बाप
Kijana aliweza ni kuletwa. Ui, wewe wacha kupiga mtoto. Sasa gaidi akajifanya mzuri. Akakuja akamketisha pale pabasi kijana chini. Akamuuliza kijana, nikuulize, uko sure baba yako anakupenda? Huh? Juu kama babako angekuwa anakupenda, angeleta madawa za kulevya, nyinyi muende mkiwa huru. Juu sisi hatukuwa na hoja na kuwaua. Lakini sasa ametuletea unga, kumaanisha hakupendi.
Lactose free milk. भाई दिला दे बच्चे को जो चाहिए। अगर होटल में नहीं होगा तो बाहर से मंगा लेना। ये why do you take lactose free milk?
It's healthy.
सुना, ये है नई जनरेशन, इंटेलिजेंट। अभी से पता है कि जिंदगी में क्या करना है क्या नहीं करना है। Vicky, I am proud of you बेटा। I am not so proud of your father. ये कैसा आदमी है यार। I don't think he loves you. In fact, I think he doesn't even care about you. देख, मैं बुरा आदमी नहीं हूँ, बिजनेस है मेरा कोकीन का, और तेरा बाप मेरा 50 करोड़
Jangili akamwambia babako hakupendi.
नहीं रहा
Juu kama angekuwa anakupenda, angetupatia hayo madawa za kulevya. Sisi hatukuanga na ubaya. Eh?
तो
Huoni babako pale pabasi ni mtu mwenye hakufikiri? Babako ni mtu nawe sasa hakufikiri. Fungua macho uone. Baba yako hakupendi. Yenyewe kijana akaanza kuona ni kana kwamba sasa magaidi wanaongea ukweli.
Time.
Kijana akaanza kuona yenyewe ni kama huyu mzee hanipendi. Juu sasa itakuwaje nawapatia sasa manzi masampu manzi. Anawapatiaje maunga?
भूल जाओ।
Oh yeyai. Lakini si ati jamaa hakuwa anataka kuweza kuokoa kijana. Anampenda sana tena zaidi mtoto wake. Yumpenda sana tena zaidi mtoto wake. Na hawezi akataka para pa basi ni mchezo. Lakini hapa kumeharibika, kumedhoka mtazamaji. We, asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Washalala. Asante sana Mardadi. Ponzi tena para pa basi bila shaka ponzi kabisa. Ala.
कोकी बच्चा है यार। Morris, yeah, come inside.
Kihara aliweza ni kukuingilia. Na umkumbuke huyu jangili shasha. Wakati na ambapo sasa jamaa wetu alikuwa anachukua zile bag, yule gaidi aliweza ni kuhepa. Yule gaidi aliwezanga ni kuhepa. Sasa kijana alikuja akaambiwa sasa lazima tuweze ni kupata yale madawa za kulevya. Lazima pale tuweze ni kupata yale madawa za kulevya. Lazima tuweze ni kupata pale pa basi yale madawa za kulevya. Lazima tuweze ni kuja kuweza ni kuyapata.
कीमा फॉर्म में
Na sasa juu baba yako anaonekana ni kama hana hoja na wewe. Sasa asipoleta yale madawa za kulevya tunakuua. Unasikia? Asipotupatia yale madawa za kulevya tutakuchinja chinja tunyama tudogo tudogo tudogo. Manake sasa babako anatubeba ujinga, babako anatubeba ufala, babako anatubeba para pabasini kama sisi wenyewe hatujielewi. Why? Alright. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi. Hapa sasa ni kubaya, ni kunoma sana tena zaidi. Jamaa yetu sasa aliweza na kurudi, manake sasa anataka mtoto wake.
Kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa anataka mtoto wake. Yuataka mtoto wake na hataki ujinga. Yuataka mtoto wake na hataki ujinga. Kijana wetu shisha anataka mtoto wake na hataki upuzi.
आदमी है, लगा के निकल चुका होगा उस
Waleleyaji washalala. Sasa Pooja naye sasa wakiwa na Krish wenyewe ndio hawa walikuja kuweza ni kubonga na Krish kila wakati pale pa basi anakaa akimkereresha pale pa basi nani?
You know what?
Krish kila wakati pale pa basi anakaa anampigia pale pa basi ni Pooja kelele na kadhalika. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Washalala. Jamaa yetu naye pale pa basi mwenyewe ndio huyu ameshaweza ni kuamua kwamba na keti this time around lazima ataweza ni kufanya sasa maneno. Ameshaamua lazima ataweza ni kufanya maneno. Alright. Haya, Manzi naye sasa anakuja kumfuata kijana wetu. Manzi anakuja kumfuata jamaa wetu sha. Pale jikoni Manzi ameshachunguza na akajua pale na baba sasa jamaa wetu alipo. Anakuja sasa kuweza na kumcheki. Kaparo akiulizwa wanasema hapa hakuna mtu. Kaparo wanajaribu kumfichilia pale pa basi jamaa wetu. Kaparo wanajaribu kuweza na kumfichilia pale kijana wetu Arazizi. Alalayai washalala. Asante sana tena mardani zaidi. Ala cheki amaneno. Lakini jamaa wetu akamchukua Manzi. Wewe. Wewe tena sasa ulichukua yale madawa za kulevya. Yako wapi yale madawa za kulevya?
बस टाइम नहीं है Aditi.
Ulichukua madawa za kulevya kwa nini?
I know the truth about you.
Sikatai wewe pale basi pia ni mwanapolisi, lakini unawezaje ukachukua madawa za kulevya ukijua vizuri sana tena zaidi napitia shida? Manzi akamwambia wewe ni gaidi. Hata kama wewe pale basi ulipatiwa baji ya polisi, wewe ni gaidi. Unafanya kazi na magaidi. Jamaa akamwambia anafanya kazi na magaidi saa ngapi? Alafu jamaa sasa ako na hasira. Jamaa ako na hasira mbaya mbovu. Jamaa ako na hasira.
ये काम कर।
Walikuja kuletana juu. Walikuja kuletana juu. Huko namwambia Vavarai, unawezaje ukanifanyia star kama hiyo? Unawezaje ukanifanyia star kama hiyo? Masa akamwambia unafanya hivi for your own benefit. Jamaa akachopa pale pa basi wallet. Akamwambia Manzi, hebu cheki. Angalia, huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. Hii yote nafanya kwa sababu ya mtoto wangu. Sifanyi hivi ati niweze kujinufaisha mwenyewe. Sifanyi hivi ati niweze kujinufaisha pale pa basi mwenyewe. Nafanya hivi kwa sababu ya mtoto wangu. Vavarai, tafadhali please. Nahitaji pale uweze ni kunisaidia. Nahitaji uweze kunisaidia. Sitaki pale pa basi story. Hii mambo bana hainibambi manzi, hainibambi hata kidogo. Oh yeyai. Na ili tuendelee kupata movie kwa wingi, hakikisha umesubscribe at DJ Christ Movies. Sahii tunaelekea 60,000 subscribers. Wakati natangaza hili filamu, maybe wakati una rewatch, maybe zitakuwa ziko mingi. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Unaweza comment pale uniambie unatazama ukiwa wapi, upige likes mingi zaidi ili angalau tuweze pale pa basi kuwa na nafasi tuwe tunapata movies baada ya kitu kama siku tatu peke yake. Na imagine ukiweza tu kusubscribe, uweze pale kupiga likes mingi, uweze kucomment pale kwa YouTube.
चुका है।
Sasa imagine tutakuwa na uwezo baada ya kila kama siku tatu hivi tunapata filamu nyingine. Kwa hivyo after every 3 days tutakuwa tunapata filamu, lakini na wewe uhakikishe pale umeweza ni kusubscribe, upige likes kwa wingi, hiyo tu, na kama utaweza utume comment yako itaweza ni kusaidia zaidi, ili hapa basi channel iweze ni kugrow na tuwe na uwezo wa kupost movie mingi zikifuatana. Asante sana Mardadi. Ala, hapa sasa jamaa alikuja kapatana na yule kadhi. Kuja hapa unataka pale kusema wewe ndio utanizuia. Walikuja kupigana na Krish. Cheko maneno. Kijana wetu alikuja kupigana na Krish. Wacha nikuulize, eh? Safari unataka kupiga risasi. Ai, Kaparo akaona haya. We shekari gekuo. Walicheki wakaona hapana. Hii sasa imekuwa pale pa basi ni too much. Marisasi bana. Jamaa alikuja kumchoma na steam. Alikuja kumchoma Krish na steam. Hadi akaachilia sasa lile bunduki sasa. Hadi akaweza ni kuachilia lile pale pa basi bunduki. Hapa ni kitanzi. Hapa na kufahamisha ni kubaya zaidi. Ni kumwekea sasa pale pa basi madondi. Kisha akachomoa pingu. Ati anataka amfunge. Hii mundu. Odo ngokwira unataka kufunga nani na mtoto wangu amekamatwa.
Ai, Chris anamtandika pale pa basi jamaa yetu akiwa very personal. Mpaka jamaa yetu anashindwa. Huyo kale kidimu ikile. Huyu kwani nimemfanyia kitu gani? Chris anamtandika jamaa yetu pale pa basi videdri zaidi. Mpaka jamaa yetu anakuja kushindwa. Ai, hata kama pale pa basi ni vita, hii sasa imekuwa so personal. Yani hii vita imekuwa pale pa basi personal zaidi. Walele ya ji. Jamaa yetu alicheki akaona ya aya. He modo. Hapo ndipo jamaa yetu alicheki akaona hapana. Hata kama ladha inakubembeleza, hata kama nakutendereza, ai, hautaniwa nikiona. Hautaniwa nikiona. Goja. Chris, Chris, kitu gani? Sitaki kuumiza mtu. Sitaki kuumiza mtu na ambaye sasa pale hana hatia. Lakini wewe Chris, hata kama wewe ni mwanapolisi, mwanzo uko na hidden agenda. Unawezaje taka kuniua? Unawezaje taka kuniua? Sahani ya kichwa. Aya. Ibonari. Ai, hata kama ni kushika mtu hii hapana. Umeniweka pingu. Niko chini na unataka kunidunga. Haya. Haya. Jamaa yetu akacheki akaona hapana. Jamaa, aya, chunga kudungwa. Hiyo ni jicho, karibu iende. Ai, wa muthe. Wewe umekuja mono mono. Umekuja mono mono yubrali. Wewe. Lakini unacheki jamaa yetu hana ubaya na Chris. Lakini Chris anamtandika ni kama alinyanyua demi yake. Oi. Jamaa aliona sasa Chris ameweza ni kuzirai akaamua sasa kutamburuka. Aliamua kutamburuka, akaamua kumwacha. Aliamua kutamburuka manake hii hana ubaya. Kufika hara hizi akaona mundu ucio ni atiga njohete na fingo. Lakini maskini wakerewa. Chris bado hajatosheka. Hapana. Chris bado hajaweza ni kutosheka. Alikuja kumwanza kijana wetu. Ai, modo. Goja. Nikuulize, tunaulizana nini? Jamaa alicheki akaona hapana. Naye Seven mwenyewe ndio huyu. Seven mwenyewe ndio huyu. Kuna mtu fulani anaweza kudungia mashiriano. Huko akaweza kufahamisha pale pa basi kitu fulani. Shisha. Wa. Walele ya ji. Choko maneno. Jamaa alikuja akampata pale pa basi Chris. Wewe modo. Mimi sina ubaya na wewe. Ziko wapi pale funguo za pingu? Mondo uyu ni urangu thona we muno rita mũhuko. Toa kwa mfuko ya left. Oh, acha nikutoe. Faster faster. Jamaa alikuja kaisa nikucheki. Akaona pale pa basi huyu jamaa ni mwanapolisi. Kamwambia Vavara, inajua wewe ni mwanapolisi. Lakini sasa unaniuliza nini na mimi ni mwanapolisi mwenzako? Mimi sina ubaya. Mtoto wangu ametekwa nyara. Magaidi huenda wakamuua. Wacha mimi niende. Sina hoja na kukuangamiza kadhili. Sina hoja na kukuangamiza. Mimi sina hoja. Wow. Alright.
Raise a toe.
Asante sana tena basi bila shaka barabara zaidi.
Thank you for always protecting
Wandada. Sasa jamaa yetu aliweza ni kuchomoka. Na hapa kuna tajiri fulani ambaye sasa alikuwa ngara hizi, ambaye sasa alikuwa na party. Jamaa yetu naye sasa akaona magaidi ndio hao. Ninyi wasio. Akina Seven. Oe, mwana uguo. Hai mundu ucio akiri gutuira we.
difficult time.
Sasa jamaa anawatukana na kisha natamburuka, wakaamua kumfuata.
You are my.
Sasa jamaa alikuja akapata hawa, ni wakati wanaabiana venye sasa wataishi kupendana, venye sasa watazidi kuendelea kuwa pamoja. Haya ni mataikun, jamaa wetu alikuingilia.
What's going on?
Sasa wakaanza kuuliza na unajua huyu mtu kweli?
Pa, what's happening?
Hey, nini na ambacho sasa kinaendelea? Jamaa aliweza ni kukuingilia. Hey, congratulations to you. Na hii podi podi ni ile inaitagwa kanaba special. Mumeipika vizuri zaidi. Haleluya. Washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Wa andada. Alright. Jamaa alipanda juu ya meza. Wewe wewe. Tatufanya hawa watu wapige nduru zaidi niki. Sasa unaona huyu mtu ni tycoon. Hapo pande pale pa basi wa India. Jamaa akaanza kuangusha vikombe, masahani, akaanza kuangusha vitu, cheki. Jamaa alianza kuangusha vitu. Oh yeah. Sasa magaidi wakashindwa ni kiareka riu. Kumbe pia huyu mzee ambaye sasa akaona zoezi yule tajiri Anakuanga ni rafiki yake pale pabasi Rajav. Anakuanga ni besti yake pale pabasi Rajav, wakiwa pale pabasi na Seben. Mashallah. Asante sana Mardadi. Jamaa alianza kuharibu kila kitu, akaharibu pate. Oi. Maji ni mko pate, halafu sasa mtu hata hamujakunywa ka kitu. Hata hamujaguza mufarodi, kisha mtu anakuja sasa anafanya stara kama yeye. Wow. Ai, kai, wai, wai. Wai, kai ni mambo gani sasa? Wa. Mnasikia kama mnaweza fanya nini? Ha? Anaangusha stara kama hiyo na madharau. Kisha sasa akaamua kutamburuka. Jamaa akatamburuka. Happy guy. Happy birthday kitu gani? Oi. Sasa ilibidi gaidi Seben akuje kuweza kumtuliza yule mzee. Kaitu kama ke. Horerai, horerai.
वो गुंडा चलाओ, उसी को पकड़ने की कोशिश कर।
Erai ngoro cianyu cihorere. Poleni sana. Huyo ni jamaa ambaye sasa pale baba ametusumbua zaidi. Lakini tutahakikisha tumemuua. Huyo lazima tutaweza ni kumwangamiza. Alright.
रखिए।
Alikuja sasa na kisha hatimaye pale basi wakasikizana. Matajiri hawananga pale kelele mingi. Hawananga kelele mingi. Hawana. Hawananga kelele mingi. Ni kama sasa ukiwa wewe umegongana na mtu na sasa uko na gari. Uende ugongane na mtu mwingine ako na gari. Ukitaka kujua mtu ni maskini. Ya. Hamwezi sikizana. Juu vitu zingine mnakaa chini unaongea, okay, umegonga yangu imeharibika mataa. Hii taa ni pesa hii na hii na yako pia imegongwa. Ehe, nani alikuwa na makosa? Ni mimi ama ni wewe? Okay. Na sasa jisusi wote wawili tumeweza ni kukosea. Munaacha mambo mingi, yani munaelewana. Sio vita. Haya, jamaa yetu sasa naye anaweza na kukuingilia. Na sasa wameshaweza ni kushikizana pale pa basi na kare kama ziko jino kipenda Puja. Wameweza ni kusikizana na Puja. Wameweza pale pa basi bila shaka ni kusikizana na Puja. Lakini beshti yake alikuja akamwambia Vavarai, ningetaka ujichunge zaidi. Manake kuna msaliti katika hiki kikosi, manzi kuna msaliti. Msaliti na ambaye sasa hatujui ndiye nani. Haya, na sasa Puja baadaye wanakuja kupatana pale pa basi na Chris.
Sir, I'm not completely sure about that.
Jina lake la sinema ni kufahamisha pale pa basi ni Chris. Alright.
He told me कि वो undercover काम कर रहा है।
Mazi alikuja kaiza na kufahamisha pale Chris. Yule jamaa ambaye sasa tumekuwa tukikimbiza sio gaidi. He's an undercover police. Naye best yake sasa alikuja kumwangalia, guy, ni Yohana nyanya iganjo. Shika bunduki. Unaweza ukahitaji pale pa basi bunduki. Chukua bunduki kadhaa.
पकड़ा था।
Unaweza ukahitaji bunduki. Lakini Chris alikuja akamwambia pale pa basi Vavarai, huyo mtu sitaki kujua kama ni polisi undercover ama ni nani. Lazima akufe. Lazima ataweza ni kukufa. Ndangĩhũra gĩthemba kĩu we, ni hawezi akanitandika namna hiyo. Lakini Jomito alikuja akafahamisha Vavarai, ningetaka ujue katika kikosi manzi kuna watu na ambao sasa sio watu wa kuaminika hata kidogo.
वो तुम्हारे साथ कर रहा था।
Katika kikosi manzi kuna watu na ambao sasa sio wa kuaminika hata kidogo. Oh yeyai washalala ala hapa na kufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kunoma sana tena zaidi hapa manzi ni kubaya sana tena zaidi.
ठीक है।
Ina maana para pa basi ya Razizi manzi ni kubaya zaidi wa ashalala. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Ala jamari ya makoma na kiti sasa taweza ni kutamburuka. Yule jamaa kwa jina kipenda Krish ari ya makoma na kiti takuja kutamburuka. Na jamaa tu alichukua na sasa na beshti yake. Raya wewe, pigwa risasi. Jamaa kati na mapo sasa ruiza na kinama. Beshti yake kapigwa risasi na magaidi. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Partner yake amepigwa risasi. Oi moto. Oi yai. Kisha sasa pale pa basi simu ikaweza na kulia. Akapata hapa kuna message. Huku sasa ile message pale pa basi imeandikwa na Mila. Akaweza ni kuisikiza. Aliweza pale pa basi ni kuisikiza.
Bibi pale pa basi kujino kipenda mila. Kuna message fulani namba sasa alikuwa amemwandikia. Oh yeyai. Lakini sasa jamaa besti yake sasa ako chini. Sasa jamaa ametokwa na wazimu shusha. Jamaa ametokwa na wazimu. Alikuja akampata jangili. We, mtoto wangu ako wapi? Nataka mtoto wangu, sina ubaya.
अभी भी जान बचा सकता हूँ तेरी।
Nataka mtoto wangu. Yuko wapi mtoto wangu? Kwanza hebu pale pa basi bonga na mdozi wako.
आता हूँ।
Akaweza pale pa basi ni kuwa wakija kuiza ni kubonga. Asante sana. Naye pale pa basi Rajivir mwenyewe ndio huyo. Sebena alikuwa mtani wakati tu anavuta kiombido. Wasiwe na habari kwamba na kitu kumeharibika. Hawana habari kumeharibika. Hawana habari kumeharibika. Aka kapati na nako kaliweza ni kufahamisha Vavara ileta bunduki. Mndoshi agwetida huko akihula mlango kitu gani? Sasa wakati alichomoka okavavara mwana wake beti. Ngokolia hii. Nwendo kuno leta bunduki. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Na sicheki na mtu. Nataka mtoto wangu na sicheki na mtu. Nataka mtoto wangu. Vavarai na mimi sicheki na mtu. Wa alright. Asante sana Tina maridadi zaidi. Kavunja mlango star kama hiyo. Kisha akaingia kuru upande wa dhini. Akamwambia Vavarai, huyu Rajivir ni rafiki yako. Rajir, yani yule jangiri kwa jina kipenda Rajir. Akamwambia sasa nataka mtoto wangu ama nimuue. Wewe ndogo, patiana mtoto wenyewe ama mimi nikufe. Eh? Patiana mtoto wenyewe mimi nikufe. Basi ulikuwa unasema unaweza niua juu ya kukosa madawa za kulevya. Wewe wachana madawa za kulevya kwanza, patiana mtoto wenyewe nitauawa. Sasa walianza kuletana juu. Wakati wanaletana juu, Seban yule jangili kwa jina kipenda Seban akachukua bunduki kisha kampiga risasi akamuua yule gadhe Karash. Sasa jamaa yetu niambie atajitetea na nani? Jamaa niambie atajitetea na nani? Aliweza ni kuchukua bunduki. Lakini wakati huu maskini we kale ambao una kihara. Oi. Akapata sasa ako knockout. Wo yeyai washalala. Manze naye sasa para pa basi warakuja kuweza ni kumcheki para pa basi besti yake jamaa wetu. Huku jamaa naye sasa aliweza ni kupigwa marisasi za chini. Marisasi ziliweza ni kupigwa chini. Akaambua sababu ya kukuacha uhai ni kwa sababu wewe tu ndio namba sasa unaweza tupatia yale madawa za kulevya. Otherwise ningekuwa nimeshakuua. Walele yayi. Naye sasa pale jamaa wetu Ruiza pale pa basi kuwa ameweza ni kuhandwa. Manze naye akaenda kuangalia pale pa basi yale madawa za kulevya. Lakini sasa akaanza kumporapora. Kumbe kama akakuwa kama kufa. Na hapa sasa ndipo nataka uweze ni kuona msaliti alikuwa ni nani. Cheki. Hapa ndipo sasa nataka nikuonyeshe msaliti alikuwa ni nani. Huko alikuja akamwambia Vavarai, sasa wacha nikwambie hawa watu sio watu wazuri. Kuna msaliti pale pa basi ndani yetu. Na yule msaliti nimepewa kodi fulani ambayo ninaweza nikajua ni nani. Akajua sasa already amejulikana. Akaweza nikujua already amejulikana. Chris ni msaliti. Chris ni msaliti. Alianza kumnyonga huko akimnyima hewa. Huko anamnyima hewa na yale madawa za kulevya zenyewe sasa zikapatikana. Manzi pia anajua pale pa basi ni kuziangalia. Akaweza kujua sasa hizi ndizo madawa za kulevya zenye wanatafuta. Wakati manzi anakuingilia kama kakaikata roho. Huyo athire tene huyo. Ni unaona ni yeye amemuua. Si ati mzee alikuwa amekufa, yeye ndiye namba sasa amemuua. Oh yeye. Madawa ndizo hizi tuko nazo. Jamaa yetu naye sasa alikamatwa. Cheko maneno. Kijana wetu aliweza ni kukamatwa shisha.
Problem with plumbing. Please continue.
Nyinyi endeleeni pale na shughuli zenu. Wacha kwanza huyu akuja kuniangalilia sasa madawa zake za kulevya. Oi, ni kwa choo. Ya iguru. Nonde gikinyira haho ũguo, jamaa akafungua akaangalia vizuri kisha gaidi wewe. Yaani mimi ndiye namba sasa unahandahanda kama mtoto hapa.
Pata mateke. Kisha bunduki kando. Kihara alikuwa kule upande wa nje. Bado hajaelewa manake sasa muziki uko juu. Ai, niki kukudu kuwe. Ndaigua kaya mundu waitu we. Ngoja. Tumakaidi kitambo tufike. Jamaa fasta fasta akapita kuru upande wa juu shisha. Anataka mtoto wake na hacheki na mtu. Jamaa yataka para pa basi mtoto wake na hacheki na mtu shisha. Walele yaje. Kijana wetu anataka mtoto wake. Manzi na kufahamisha na hacheki na mtu. Hacheki na mtu. Gaidi ni wakati sasa anakuja kuamoka. Naye pale pa basi jangili ako na kijana wetu Arazuizi.
आपके बच्चे हैं
तुझसे एक साल छोटा है वो।
Martino.
तो हम guessing आप उसको भी ऐसे
Martino mwenyewe ndio huyu. Sasa kijana alikuja akamuuliza, mimi mbona unanikamata? Simkamate babangu. Kwa nini nyinyi nitupi? Sasa akaanza kumtandika. Okay.
चल।
Ramesh mwenyewe ndio huyu, na Ramesh ni brother yake pale pa basi Seben. Ramesh anamtandika kijana makofi. Oh yeyai. Sasa wakaenda kukunywa kahawa, kijana akaweza ni kupata simu. Walisahau simu. Kwa hivyo kijana akaweza na kumdungia babake simu shisha. Akaweza na kumdungia mawasiliano. Cheko maneno. Akamfahamisha mzee, wacha nikuambie. Hawa watu para wamesema ukikosa kuwapatia wale madawa za kulevya wataniua. Niko pahali fulani wa fulani. Kama unaweza kuja kuniokoa, manze baba kuja uniokoe. Wananitandika makofi vinyo wanataka. Wanataka tu nifanye vitu ambazo wanataka na mimi sitaki.
भाई
Tafadhali dadi. Uliniambia nikuamini.
अगर आपने उसको
Aki niambie tu utakuja. Dadi niambie tafadhali tu utakuja. Niambie tu kwamba na kitu utaweza na kukuingilia. Dadi, tafadhali nakuomba. Nataka unisaidie.
बस बेटा
Are you sure you will come?
Are you sure utakuja?
कुछ
Jamaa amekuwa ni mtu wa mwenye haaminiki. Kila wakati anasema ataenda kumtembelea mtoto, aendangi. Sasa mpaka akimwambia ataenda kumwokoa, mtoto anashindwa kana kwamba ni kweli mzee ataweza ni kukuingilia. Wa hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manze ni kubaya zaidi. Jamaa akaweza ni kuelezwa na kijana pahali na ambapo sasa anafaa kuweza na kukuingilia, akamwambia basi hapo ndipo nakuja. Nami nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama hutaka proper manze kafiti, manake sasa this time around, nakufahamisha sasa mambo ni wakati nakuja sasa kuchemuka sasa. Nakwambia sasa ni wakati na ambapo sasa mambo yanakuja kuweza para basi bila shaka ni kuchemuka sasa. Choko amanino waleleyaji. Hapa sasa ni wakati na ambapo sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, mambo sasa inakuja kuiza sasa, ni kuchemuka sasa.
Sir आपको तो मुंह
Ala, alright.
Single malt.
Asante sana tena pabasi bila shaka barabara zaidi.
Hello hello, backup चाहिए
Wandada punzi tena para pabasi bila shaka punzi kabisa.
Immediately.
Jamaa alikuja akapata Puja, ndio huyu. Puja anabonga arazo hizi.
Hotel 0.
Puja anabonga arazo hizi huku akisema kwamba na kiti wanamtrack jamaa wetu. Unaona? Wanamtrack nani? Wanamtrack jamaa wetu. Jamaa akachomoa simu yake kisha ameshajua kwamba na kiti anatrakiwa, kwa hiyo akaisunda. Akaisunda para pabasi kwa mfuko star kama hiyo. Akaweza ni kuisunda kwa mfuko star kama hiyo. Asante sana. Na kisha manzi akaweza na kutamburuka. Manzi aliweza na kutamburuka bila kuwa na habari kwa mwanaketi ya Arzinzi. Manzi aliweza na kutamburuka bila kuwa na habari kwa mwanaketi ya Arzinzi. Ni kubaya zaidi.
Lactose free.
Wa alright.
अरे दो अगर इस दूध को
Asante sana Tina pabasi bila shaka barabara Tina punzi kabisa.
जाऊंगा।
Wandada. Asante sana. Maridadi. Ponzi tena hapa bishi ponzi tena ponzi kabisa. Ala, jamaa aliweza na kuchukua sasa daga. Ameshajua pahali na papo sasa wale magaidi walipo.
दरवाजा
Yule sasa awaita na ambaye wanafanyanga kazi pale na jamaa wetu, manake uwanga pale jamaa wetu anampatia maprani. Aliweza na kuja akafungua mlango na jamaa akaona kijana. Alimuona mtoto wake akajua basi hapa hakuna ticha kuwapatia madawa za kulevya. It's a matter between life and death. Manake sasa jamaa akishindwa kuokoa pale basi mtoto wake, mazi itakuwa pale sasa ni kubaya zaidi, manake magaidi huenda wakamwangamiza mtoto wake. Basha akaona jangili ameweka kisu pale pa basi mbari, kisha jamaa kawanza. Na kisha sasa kuna muziki wenye wako ndani hawezi sikia.
Kule upande wa ndani kuna mziki. Kwa hivyo wenye namba sasa wako kule upande wa ndani hawasikii chochote, magaidi hawasikii chochote. Huku sasa upande wenye na kufahamisha sasa kumeharibika, kumedhoka shasha. Kule upande wa nje manzi na kufahamisha kumeharibika, kumedhoka. Wala la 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 salala waitwa chinjwa kama kuku. Oe waita, utumie ki unyamaze kabisa, uweze kunyamaza kabisa, uweze ni kunyamaza kabisa.
शरीफ यहाँ से
Weleleyaji wewe tulia, usiamuke, usiamuke, tulia hapo hapo. Jangiri ni wakati anavuta madawa zake za kulevya. Jangiri ni mraguzi wa madawa za kulevya hatari zaidi. Yeye huanga pale anaragua madawa za kulevya na kuzitumia. Wachana na bunduki, wachana na bunduki. Wacha ujinga. Sasa jamaa amekasirika, kuja hapa. Oi, Kiara, Kiara, Kiara alipigwa risasi ya mguu. Jangiri alijipiga risasi ya mguu, lakini sasa Ramesh alikuingilia. Ramesh aliweza ni kukuingilia shasha hapa na kufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kunoma zaidi hapa, manzi na kufahamisha kumeharibika, kumedhoka zaidi. Walele yaji Ramesh aliweza ni kukuingilia. Ramesh aliweza ni kukuingilia Razizi. Wacha ujinga. Jamaa kakatwa, kijana wetu akaweza ni kukatwa. Ai, sasa hapa na kufahamisha kumeharibika. Wacha ujinga. Sasa hapa ni kitanzi kati yake Ramesh na kijana wetu Shisha. Hapa ni kitanzi kati yake Ramesh na kijana wetu Samir. Ai, na jamaa ukumbuke bado ako na maumivu. Woye yai. Ramesh ameamua kumalizia hii wewe. Kwa hiyo kaka unina kitu gani? Unakuja kumaliza na maliza nani? Eh? Ulikuwa unataka kurusha mandondi. Si urushe, rusha hizo mandondi. Goi, Pixie? Hakuna cha Pixie. Eh? Mandondi kavu kavu. Mandondi kavu kavu. Huku sasa nataka pia kujua mdozi wa hawa watu ni nani? Ni nani mdozi wao? Jamaa nataka kujua ni nani na ambaye sasa anaongoza hiki kikosi. Jamaa akachukua TV. Jangiri naye sasa akaona kisu. Jangiri aliona kisu. Mundu ningo mudesha. Mundu ningo mudesha. Jaribu. Unataka kuchukua kisu ufanye nini? Wacha ujinga. Kampasua kichwa kutumia para basi ile TV, akampasua kichwa. Wacha sasa na gaidi ni wakati anafika. Haya, ikala kikakugira mulimo wa gukoma. Kulala kitu gani? Ni magaidi vinyi na sasa wamekuja kuonyeshwa. Jangiri ni wakati anakuingilia. Lakini sasa pale pa basi Ramesh.
मुझे
Kumbe sasa vinye jamaa yetu aliweza ni kumgonga Ramesh, aliweza ni kuikata roho.
अति तू भाग यहाँ से।
नहीं जाऊंगा, पहले आप मुझे बताओ।
Huko kijana akamwambia para pa basi Vavarai, dadi, wacha kumuuliza timu mdozi wao ni nani. We, mimi ni babako niamini.
Do my job.
Tafadhali mimi ni babako niamini.
मैं तुझे
Najua hawa magaidi huenda wamekuambia mambo, lakini mimi ni babako niamini. Tuweze ni kuhepa. Magaidi wakaamua kuvunja mlango. Majangili waliamua kuvunja mlango. Majangili waliamua kuvunja mlango, lakini jamaa yetu kucheki akaona Ramesh tayari ni kuisha maneno. Wache sasa 7. Hey, hey. Wacha ingia huyu naye sasa alipigwa risasi ya mguuni wakati anaamka. Wacha 7 aweze ni kuingia, akapata brother yake na kuisha maneno. Akapata kwamba na kuetia brother yake ni kuisha maneno. Hakuamini. Hakuamini. Alipata brother yake tayari ni kuisha maneno. Manzi na kufahamisha sasa alisikia kutokwa na wazimu. Alisikia kutokwa na wazimu shasha. Alisikia kutokwa na wazimu. Yaani brother yangu ukamwangamiza. Akadikria wo. Seben alitokwa na wazimu. Akawaambia namna gani magaidi? Kujeni. Sasa walienda wakafungua store. Walienda wakafungua store mtazamaji. Kisha sasa wakachomoa masiraha shasha. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Wakaweza ni kuchomoa masiraha. Cheki. Ma AK-47, ma G3.
उड़ा दो।
Wakaweza ni kudikiria wo. Huyo jamaa na mtoto wake akionekana au wawe, na unaona jamaa yetu akawa razizi. Kisha wakatrack simu.
Waliweza ni kutrack simu. Waliweza ni kutrack simu. Waliweza ni kutrack simu yake. Lakini pahali wanatrack simu yake ni manze watakuwa sasa wanatrack shasha. Sio jamaa wetu. Watakuwa na mtrack manzi, bali sio jamaa wetu. Aya. Hapa na kufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kubaya zaidi. Jamaa yetu ni sasa ameshaweza na kucheki na kuona kwamba na kiti sasa kumeharibika. Jamaa ameshacheki na kuona kwamba na kiti kumeharibika. Kwa hivyo sasa lazima aweze na kumwepesha pale kijana wake shasha. Lazima aweze na kumwepesha pale babasi mtoto wake, manake hapa it is a matter between life and death shasha. Walikuja akapata pale na ambapo zile kompyuta zinakuanga shasha. Walipata pahali sasa zile ma CCTV zinakuwa controlled. Jangili akaweza ni kuita pale ma computer expert mbio mbio waweze ni kufix zile pale pabasi nini, waweze ni kufix zile sasa ukilipenda ni CCTV, manake wanataka kuweza na kujua jamaa yuko wapi sasa. Naye kadhuo wa huko ndio wakati sasa nakuja kuweza ni kukura muziki. Muziki imebamba kubamba. Gadhuo wa huko ni wakati amekuja kuweza sasa ni kubabisha muziki huko majangili na kufahamisha sasa majangili hapa ni kibao sasa. Na wakati tunaendelea pale pabasi na filamu huku jamaa tunaye sasa alianza kuwateketeza. Alichukua sasa bunduki yenye moto akaanza kuwateketeza. Alichukua bunduki yenye moto akaanza kuwateketeza. Kuna hitirafu kidogo za sauti ya movie, lakini usikuwe na wasiwasi. Why? Alichukua bunduki yenye moto akaanza kuwateketeza. Walele yaji. Na kama bado huja subscribe mtazamaji, hakikisha umesubscribe hapa kwa original page ya DJ Christ Movies. DJ Christ Movies, utaenda tu pale hapa tu pahali unatazama haro picha. Kama hii account ni DJ Christ Movies, hakikisha umesubscribe. Kama sio DJ Christ Movies, ukitaka uwe unatazama movies immediately zikitoka, utafute DJ Christ Movies. Account original ya DJ Christ Movies. Kutoka hapo sasa una subscribe na unahakikisha umetuma comment ya kwako na mambo inakuwa iko chonjo. Ala, muziki unaendelea ara hizi huku sasa vita zimechacha kuchacha. Muziki unaendelea kwa lile klabu huku sasa unacheki kwamba na kiti sasa vita zimechacha kuchacha, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na maana sasa vita hapa ara hizi vita zimechacha kuchacha vibaya zaidi. Jamaa wetu sasa anataka kuhakikisha kwamba na kiti ameweza ni kudiri na hawa magaidi once and for all. Ina maana sasa jamaa anataka aweze ni kudiri na wale magaidi sasa. Kihara alipatikana. Kihara aliweza ni kupatikana stara kama hiyo. Kihara aliweza ni kupatikana. Ikawa sasa ni kitanzi. Ikawa sasa ni kitanzi huku bado muziki unaendelea. Ai, kijana ndiye na ambaye sasa hamini. Anajionea babake venye na sasa anakuja kuiza na kufanyiwa. Kijana akawekwa kando. Ngai! Huyo ni mtoto wangu, unafanya mtoto wangu namna hiyo, pigwa risasi. Ukitaka jamaa toko na wazimu, ni ucheze sasa na kijana wa shasha. Mpaka kijana alistuka. Kijana alistuka na gaidi akaongezewa marisasi zingine. Kijana alistuka kashitwa kaye, dadi wewe ndiye dadi mzuri. Mimi nilikuwa naona ati wewe ni mbaya, kumbe wewe ni mzuri. Na sasa makosa ni kwamba na kiti sasa kamera zimeweza ni kufunguka. Makosa. Kamera zimeweza ni kufunguka kumaanisha sasa jamaa anaweza akaonekana. Kamera zimeweza sasa ni kufunguka, zile makompyuta zimetengenezwa na sasa kamera zinaoneshana sasa. Why? Hapa sasa ni kubaya zaidi. Jamaa sasa ameweza ni kugain trust kwa kijana wake. Ina maana sasa mtoto ameweza ni kumwamini zaidi, kijana wake ameweza ni kumwamini zaidi, na sasa lazima aweze ni kuepa. Seben mwenyewe ndio huyu. Aliweza kumuona kijana wetu. Cheka maneno. Jamaa kama na kiti sasa ni kuja kuiza ni kuhepa huko gatsadi wa dhuo wa huko ni wakati muziki imebamba kubamba. Rrrr, chunga sana jamaa yetu. Chunga na uweze ni kujichunga sana tena zaidi. Na maana sasa jamaa itabidi uweze ni kujichunga na ujichunge sana tena zaidi. Why? Alright, asante sana. Alright. Why? Hapa sasa kumeharibika sana tena zaidi. Hapa Umeharibika sana tena zaidi. Wa ashalala, asante sana tena mardani zaidi. Walele yaji. Sasa jamaa aligonga pale pa basi ile bidhaa. Kwa hivyo sasa pale pa basi ikawa watu ni waweza ni kuhepa shasha. Watu wakabidi sasa ni wakuja kuweza ni kutoroka. Watu wakaanza kutoroka. Jamaa yetu naye sasa katika harakati pia anatorokea huko wakiwa sasa na kijana. Ai, akaona hapa kuna mitungi ya gas. Na unaona pale pa basi Chris naye sasa alikuanga kwa razizi. Chris alikuanga pale pa basi ya razizi. Chris alikuanga pale pa basi ya razizi, ama kipenda pa basi Heja. Heja ndilo jina lake pale pa basi lingine lake Chris Heja shasha. Heja alikuanga kwa irga. Na jamaa wetu amekuwa akitaka kujua mnduzi kamili wa magaidi ni nani. Fasta fasta akafungulia kijana pale pingu na kisha akachukua pale pa basi dinga akaamua kuepa. Lakini wakati huo huo Seben akakuingilia. Seben akakumwambia pale sasa, Bavari, unafikiri unahepa unaenda wapi? Unafikiri unahepa unaenda wapi? Unafikiri unahepa unaenda wapi? Jamaa amehandwa. Lakini Seben wakati na ambapo amemuhanda star kama hiyo, wakachukua sasa madawa za kulevya, wakazichukua zile madawa za kulevya shisha. Nishio kusema ndio na wakapigwa monene wana polisi. Yule mwana polisi na sasa alikuwa ngada kama akaweza na kubruka kava yake. Ah, no, wacha kupiga marisasi. Wale yaji Heja ama kipenda Chris alikuwa akaweza Seben sasa naye pale pa basi partner yake pia ameweza ni kuuawa. Hapa na kufahamisha kwamba na kiti ni kunoma. Jamaa akaambiwa, oe wewe hepa, wewe hepa. Na unacheki kwamba na kiti, unaona kwamba na kiti sasa Chris ama kipenda Hedge anataka kumwangamiza Hedge, ama kipenda Chris anataka kuweza ni kumwangamiza. Jamaa tu ni faster faster aweze ni kumilikisha mtungi ya gas, piga risasi ili asiweze ni kufuatwa. Ili kuanga ni calculated move. Why? Jamaa wetu akaweza ni kuipa star kama hiyo. Sasa yale madawa za kulevya Hedge akakuja kuyachukua sasa.
It's over.
Mtazamaji, wacha nikufahamishe mapema mapema. Huyu sasa ndiye mdozi wa magaidi mwenye alikuwa anajulikana kwa jina Hedge. Alikuwa mpare pa basi ameficha sura yake. Walichukua yale madawa za kulevya na kisha pale jamaa yetu ndiye huyu sasa ni kutamburuka, lakini ameweza ni kuumia zaidi, amevuja damu, jamaa amechoka pale pa basi na kadhalika.
अभी नहीं।
Kwa hivyo anaenda akisinzia.
ये promise है
Oh yeyai.
I promise.
Jamaa anaenda pale pa basi akisinzia. Jamaa anaenda akisinzia razizi.
किसी को कुछ नहीं।
Why? Asante sana tena pa basi, bila shaka pumzi kabisa.
Nobody means nobody.
Huko anaenda wakibonga pale pa basi na kijana. Anamwambia kijana, wacha nikuambie, mimi nakupenda sana tena zaidi mtoto wangu. Nakupenda sana tena zaidi. Nakupenda sana tena zaidi. Alright. Lakini jamaa alichukua simu yake na kisha akaweza na kumfahamisha manzi aweze na kupiga simu fulani, manake ile simu ni ya msaliti. Jamaa aliweza pale pa basi ni kumtumia manzi pale pa basi simu, kisha akamwambia Babarai, nataka leo uweze kujua H ndiye nani.
ये
Nataka uweze kujua H ndiye nani, mdozi kamili wa magaidi ndiye namba. Sasa nataka uweze ni kujua yeye mwenyewe na ndiye nani. Akapata pale pa basi message fulani, akaamua sasa kuipiga ile simu. Wakati aipiga ile simu ikaitana hapa. Wakati ilitana, Jangiri akajua kwamba na kiti amejulikana. Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Jangiri wakati aliona kwamba na kiti amejulikana, kisha pale manzi akasikiza.
हमें उसे पता चल गया कि मैं और तू इस drug nexus के लिए काम करें।
Akasikiza pale ile audio. Akasikiza ile audio.
उसे
Akasikiza ile audio. Manzi pigwa risasi. Kisha Jakadera akafahamishwa aweze ni kuendesha. Okay, ndio tu nitafanya. Ndio tu nitaweza kufanya.
Good job.
Wa, good job. Sasa leta hizi madawa manze niweze kuzishika buda hiyo.
Right.
Sasa sisi ni mapartners.
Long night.
Kisha Jangiri akaweza na kujifanya ameona kitu. Cheki. Aliamua kumuua pale pa basi 7. Aliamua kumwangamiza 7. Rufunga safety belts kitu gani? Wa! We, endesha gari. Endesha gari bana. Ai, akama sasa kuiza pale pa basi ni kushikisha Jangiri star kama hiyo, kisha akamshikisha pale pa basi bunduki, kisha Jakadere pigwa risasi ya kichwa. Ding Likakuja kufanya somersault. Jangili akajifunga mshipi. Jangili akajifunga mshipi. Akaweza na kujifunga mshipi stara kama hiyo. Dinga likakuja likaramba chini. Likaramba chini. Ili sasa ionekane ni kama sasa para pa basi 7 ndiye na ambaye sasa amefanya yale mauaji. Unaona? Ili ionekane ni kana kwamba sasa 7 yeye ndiye amefanya yale mauaji. Oh yeyai. Washalala. Hapa nakufahamisha kwamba na kitu ni kubaya zaidi. Jamani sasa anaenda akisinzia. Hey wewe dadi ni nini?
Please.
Oh, tuliofara. No tuthiete. Oi, jamaa sasa para pa basi mawazo alionayo sasa na kufahamisha na mawazo chungu mzima.
मैं response
Why? Ataweza na kufuanya kitu gani maskini? Huko alimwambia para pavarai, mimi nawapenda sana tena zaidi ni kazi. Sasa leo venye mimi nimekuja kukuokoa, hiyo ndio huwa naenda naokoa wengine. Unaona? Nashindwa hata kuja nyumbani. Enyewe kijana alikuja kumuelewa.
Hello.
Kijana finally alikuja kuweza na kumuelewa pale pa basi sasa ni babake. Juu alikuwa anashindwa kwani dadi ni kufikiria ufikiriange kutuhusu ama shida inakuanga ndio nini? Oi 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 yai. Washalala. Asante sana Tina Mardani zaidi.
Sikandar shot everybody.
Ala. Huku jamaa sasa pale pa basi gaidi naye sasa ndio huyo. Anajifanya sasa ati ni mzuri. Oi, Seven ndiye na sasa ametua. Seven ndiye ametua. Asiwe na habari, maze hakukufanga. Na maze ameshaweza na kufahamishwa na polisi ya kwamba na keti huyu ndiye msaliti. Jangili wakati aliona maze ameamuka, akaangusha bagi la madawa za kulevya. Kaweza na kukamatwa. Ala, nawezaje kuja kuleta upuzi? Nawezaje kuwa ati wewe ndiye namba kuja hapa kumamayo? Yaani unakuwa ati wewe ndiye mtumishi wa wote, lakini kazi yako ni kuweza kuhangaisha watu. Gumbavu zako. Wa! Jamaa tunaye sasa wakati bado anazidi kuweza na kutamburuka. Ai, akaweza na kuzidiwa zaidi. Jamaa aliweza na kuzidiwa zaidi. Kijana wetu para Samir, kijana wetu Samir aliweza na kuzidiwa zaidi. Aliweza na kuzidiwa zaidi. Aliweza na kuzidiwa zaidi. Kijana fasta fasta sasa akashika mahali break na kisha fasta fasta akakuja sasa kuweza na kumwangalia babake. Daddy! Oh yeyai. Papa, kwa bahati ya Maulana kukawa kuna dinga na maro sasa lina kuingilia. Kwa bahati ya Maulana kukawa kuna dinga na maro sasa lina kuingilia, akaweza na kulisimamisha. Kisha jamaa fasta fasta akapelekwa pale hospitalini. Shisha jamaa akaweza ni kupelekwa pale hospitalini. Jamaa wetu akaweza ni kupelekwa sasa hapari hospitalini. Shisha walele yaji. Kijana akakuja kuita madaktari. Wewe dokta bana, dokta, wacheni story. Babangu bana hataikata roho. Babangu ataikata roho, tumsaidieni. Fasta fasta akakuja kuweza na kusaidiwa. Kijana kapelekwa pale pa basi hospitalini. Jamaa akaweza ni kupelekwa pale hospitalini, aweze ni kuja kupata matibabu. Jamaa awezi ni kuja kuweza na kupata matibabu. Shisha. Alright. Asante sana Tina pabasi, bila shaka barabara zaidi. Jamaa aweze na kuja kupata matibabu baada ya masaa 48, yani after 48 hours. Alright. Jamani, wakati na ambapo sasa nakuja kujisikia, ina maana ni wakati na ambapo sasa jamaa anakuja kuweza na kujisikia sasa.
ये बंदा ये ये बंदा ना mom.
Huku sasa hata mama ataweza ni kumwambia yenyewe, wewe ni mwanaume na nusu. Nimeweza kwa kuona hakika wewe ni mwanaume na nusu. Kwa hivyo asante sana banangu. Hata kama tuliweza para pa basi ni kukosana, lakini asante sana, asante sana para pa basi mume wangu. Asante sana mume wangu. Licha kwa mwanaketi tuliweza ni kukosana, wewe ni mtu para pa basi wa maana.
कर दे।
Wewe ni mtu wa maana, ina maana para pa basi wewe hakika wewe ni mtu para pa basi wa maana zaidi. Alright, asante sana Tina pa basi, bila shaka Ponzi, Tina Ponzi kabisa, ina maana sasa ikawa sasa na ndivyo hivyo.
What
Hatimaye waliweza pale pa basi ni kutulia, wakawa sasa wanakuja kuenjoy kijana sasa, wakawa pale pa basi wanakaa kwa amani na maisha ikawa ndivyo hivyo. Huku kijana sasa akiwa pale pa basi ana choose kwa maana keti sasa yatabaki na babake ili waweze ni kuendeleza pale pa basi maisha, nami pale pa basi upande mwingine nami nikicheki naona picha tu, picha tu, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho wake.
We are plan.
Akiwa akobishini wako Mansarekta T Opera Rianken DJ Rianken Christ aka Kemo Ane Kawajir nani wacha nisiseme. Hakika hakika, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakika hakika, hadi hapa repa basi, siku nyingine baada ya siku 3 tupatane hapa, baada ya siku 3 tupatane hapa. Usiende mbali na mtambo wako wa YouTube. Baada ya siku 3 tupatane hapa nikiwaandalia picha lingine. Hakikisha umesubscribe kama bado hujasubscribe. Alikuja kupatana na Puja, wote wawili wameweza ni kuumia, lakini sasa wameshaweza ni kufanya kazi pamoja, wakaweza pale kumkamata yule gaidi na ambaye sasa alikuwa ni jangili na ambaye sasa ni hatari zaidi, na maisha yatakuwa sasa ni maisha mazuri, huku akibaki star kama hiyo hapa bishi nami nikicheki naona picha tu maisha maisha. Kijana alikuja kucheki na akaona hapa kulikuwa na madawa za kulevya, kumaanisha kazi bado huenda kukapatikana sehemu ya pili ya picha kwa jina ukipenda Fraud. Otherwise Fraud Part 1.
Mir sir
Maisha maisha kakabishini wako Master Anti Operi Ankang DJ Rianken Christ aka Kemo Ana Kawajir nani wacha nisiseme.
बहुत है department.
Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, baada ya siku 3 hakikisha uko tuned. Alafu ukisubscribe na ufinye hiyo kengele, hautahitaji kushinda ukiangalia, utapata pale ka comment, utapata notification ya kukwambia the next movie imekuja. Kwa hivyo mkisubscribe kwa wingi na mtumange comment zenu kwa wingi na kisha mtume likes kwa wingi, hiyo itatuwezesha tuwe tunakuwa na uwezo wa kupost movie mingi zikifuatana. Kwa hivyo sasa hakikisha umecomment, umetuma like yako na uweze kusubscribe. Naitwa DJ Christ. Asante sana.